I'm just so grateful to be here. I appreciate your prayers when you heard the little accident I had.
Kwa kweli ninashukuru sana kuwa hapa. Ninayathamini maombi yenu mliposikia ile ajali ndogo niliyopata.
It just goes to show that Satan cannot take you until God's ready.
Inaonyesha tu ya kwamba shetani hawezi kukuchukua mpaka Mungu amekuwa tayari.
And I guess many of you wonder what happened.
Na ninadhani wengi wenu mnashangaa jinsi nini kile kilichotukia.
I've always been favored.
Daima nimependelewa. Kama mjuavyo, mimi burudani yangu ama jinsi ninavyojiburudisha ni ama kwenda kuvua samaki au kushuka kwenda mahali pa kupiga shabaha na kulenga risasi ama kwenda kuwinda ama kitu kama hicho.
As you know, my hobby or what I relax by is either to go fishing or go down to the range and shoot or go hunting or something like that. I'm glad of that.
Ninafurahia jambo hilo. Kama ningalicheza gofu, ningekuwa huko mahali ambako wanawake wako nusu uchi.
If I'd have played golf, it'd been out there where women half naked, and if I'd been a ball player, you know what it would have been that, but I'm glad it was outdoors, such as fishing, hunting, and things.
Na kama ningalikuwa mchezaji wa mpira, mnajua vile lingalikuwa hilo. Lakini nina furaha ilikuwa ni huko nje, kama kuvua samaki, kuwinda na kadhalika. Nami daima nimethamini moja ya zile bunduki za Weatherby kubwa.
And I always cherished one of those Weatherby Magnum rifles.
Nami nadhani mtu fulani angalininunulia kama ningalisema jambo fulani kuihusu, bali nilikaa nalo kwa maana ni fedha nyingi sana wanazotaka watu wazinunue, huku nikijua wamishonari hawana viatu miguuni mwao.
And I guess someone would have bought it for me if I'd have said something about it, but I kept it to myself because it's too much money they want for them to put in there, and me knowing missionaries without shoes on their feet. And then let someone pay for that, take that much money and pay for a rifle.
Alafu nimruhusu mtu fulani ailipie hiyo, achukue kiasi hicho cha fedha na kulipia bunduki. Ndugu Art Wilson alimpa Billy kule nyuma Winchester ya muundo wa 70 si muda mrefu uliopita, Roberts ya 257.
Brother Art Wilson gave Billy back there a Model 70 Winchester not long ago, a 257 Robert. Mr. Weatherby put out a paper that he could take that gun for just a little change in there and make a Weatherby Magnum out of it, and it's perfectly safe.
Bwana Weatherby aliandika kwenye gazeti moja ya kwamba angeweza kuichukua bunduki hiyo aifanyie badiliko kidogo tu mle ndani na kuifanya iwe ni Weatherby kubwa ikiwa tu salama kabisa. Kwa hiyo ndugu Rodney anayekuja hapa kanisani, ndugu Rodney Armstrong aliituma na akafanya waibadilishe iwe Weatherby kubwa.
So Brother Rodney comes here to church, Brother Rodney Armstrong sent it away and had converted into a Weatherby Magnum. It just happened not to be converted right.
Ilitukia tu kwamba haikubadilishwa vizuri.
So when I fired it, the Winchester Company says that their gun will stand 6,900 pounds of pressure.
Kwa hiyo wakati nilipoipiga, ni hiyo Weather kampuni ya Winchester inasema ya kwamba bunduki yao itastahimili presha ya ratili 6,900 za kanieneo.
You know what that would be.
Mnajua hiyo ingekuwa ni kitu gani?
And I just had the gun up.
Na ilinibidi tu kulenga shabaha.
Brother Woods went out with me, and it just about an inch from my eye like that.
Ndugu Wood alishuka akaenda kule pamoja nami, na ilikuwa tu karibu inchi moja kutoka kwenye jicho langu namna hiyo, na presha iliyolipua ratili 6,900 umbali wa yadi 50.
And the pressure that blowed 6,900 pounds for 50 yards. The gun barrel went out towards the 50-yard line. The bolt went back this way, and the gun just disintegrated in my hand.
Mtutu wa bunduki ulichomoka ukaelekea kwenye ule mstari wa yadi 50.
Just a blaze of fire about as high as the ceiling there.
Komeo lilirudi nyuma upande huu, na bunduki ikachanguka tu vipande vipande mkononi mwangu.
And that's about all I knew for a second or two.
Mwali wa moto tu wenye urefu wa kama kufikia dari lile pale, na hayo ni karibu yote niliyojua kwa sekunde moja ama mbili. Na nilipojirudia, damu ilikuwa ikibubujika namna hii kote, nami niliwazia nilikuwa nimeuawa.
And I come to, blood was spurting way out like this, and I thought I'd been killed. So I kind of caught my head up like that for a moment.
Kwa hiyo kwa namna fulani niliushika mkono wangu juu namna hiyo kwa dakika moja.
Brother Woods, I tried to look to see out of this eye and couldn't hear at all.
Ndugu Wood, nilijaribu kuangalia, wala sikuweza kuona kwa jicho hili, wala nisingeweza kusikia hata kidogo.
I felt like I was walking up in the air.
Nilijisikia kana kwamba nilikuwa nikitembea hewani.
And I seen Brother Woods going out towards the target to see where the bullet hit, and I tried to attract his attention, and he got there.
Basi nikamwona ndugu Wood akielekea kwenye shabaha akaone mahali ambapo risasi ilipiga, nami nikajaribu kuvutia uelekevu wake.
He come on up, and the ring of shrapnel had went right around the eye, and my face looked like you just throw a hamburger in it, or just blowed up my face, and a big heavy piece had stuck just above the eye and made a circle right around the sinus bone and the skull bone here.
Ndipo akafika pale, nasi tukaja. Na duara ya marisau ilikuwa moja kwa moja imelizunguka jicho, na uso wangu ulionekana kana kwamba wakati huo huo yeye alikuwa ameutupia sambusa, ambapo ndiyo kwanza iulipue uso wangu. Na vipande vikubwa vizito vilikuwa vimepenya juu kidogo tu ya jicho na kufanya duara moja kwa moja kuzunguka mfupa wa pua na mfupa wa fuvu hapa.
Dr. Adair picked him out.
Daktari Adair alivitoa.
A few days later, of course, the next day, Doc was in the hospital himself.
Siku chache baadaye, hasa kesho yake, daktari alikuwa hospitalini mwenyewe.
They sent me over to a specialist about the eye.
Walinipeleka kwa mtaalamu kuhusu jicho.
He found a ring just below the sight of about 30 pieces of shrapnel had come in deep into the eyeball.
Aligundua duara chini tu ya jicho ya karibu vipande 30 vya marisau vilivyopenya moja kwa moja kwenye mboni ya jicho.
It cannot be picked out. Went just missed the sight and made a ring around like this.
Haviwezi kutolewa. Viliingia vikakosa kidogo tu kupenya sehemu ya kuonea na kufanya duara kuizunguka namna hii.
He said, the only thing that I know, he wrote Dr.
Yeye akasema, jambo pekee ni jualo, alimwandikia Daktari Adair barua akasema, hapana shaka Bwana mwema alikuwa ameketi kwenye benchi pamoja naye kumlinda mtumishi wake, la sivyo hata asingekuwa na kichwa kilichosalia juu yake.
Adair a letter, said the good Lord must have been sitting on the bench with him to protect his servant, or he wouldn't even have a head left on. All Brother Woods would have found had just been from here down. See, that pressure that blowed back.
Yote ambayo ndugu Wood angalikuta yangekuwa ni kutoka hapa kwenda chini. Mnaona hiyo presha iliyolipuka kurudi nyuma.
I don't know how it did it, but that big heavy bolt out of a Model 70 rifle had blowed all the way back, if you know where the Conservation Club is, all the way back to the deer pen.
Sijui jinsi ilivyofanya hivyo, lakini komeo hilo kubwa na zito kutoka kwenye bunduki ya muundo wa 70 lilikuwa limelipuliwa likarushwa huko nyuma kabisa, kama unajua mahali kilabu cha Conservation kilipo, huko nyuma kabisa kwenye zizi la kulungu, na sehemu ya bunduki hiyo hatukuipata kabisa.
And part of the gun we never did find.
Kwa hiyo inaonyesha tu jambo fulani, na mahubiri siku moja juu ya jambo hilo, Bwana akipenda, juu ya uongofu ni sawa, bali afadhali unyenyekee.
So it just goes to show something. I have a sermon one day, Lord willing, on a conversion's all right, but you better keep it low.
Kama haujakusudiwa kwa mzigo unaobeba, utalipuka kila wakati.
If it isn't predestinated to the load that it takes, it'll blow up every time. That's right.
Hiyo ni kweli.
So don't try to.
Kwa hiyo usijaribu kunini, afadhali uwe ni ule wa asili, sio utani kutoka kwenye baadhi ya.
It better be the original. Not walking from some.
Sasa angalia, unaona ni nini?
Well,
Lo, hakika Ungeweza kuwazia ya kwamba mambo yangesemwa namna hiyo.
It's, oh, of course, you could imagine that things would be said like that, but as far as I know, there isn't one thing.
Lakini nijuavyo mimi, hakuna jambo moja. Hakika masikio yangu unaweza kuwazia yangali yanalia wakati mikrofoni hii inarudisha mwangwi.
Of course, my ears, you can imagine, still has a ringing when this microphone rebounding.
Hiyo ndiyo sababu sikuwa hapa asubuhi ya leo.
That's the reason I wasn't here this morning. You talk, you hear it blast back and forth, but they take me over to a specialist and said the eardrum isn't even swollen.
Ukizungumza unaisikia ikilipuka tena. Lakini walinipeleka kwa mtaalamu fulani, kasema kiwambo cha sikio hata akija vimba. Na halafu jicho, kasema utaona tu jinsi ulivyowahi kuona.
And then the eye said, you'll be just the same sight you ever had. Said went in below the sight, it just made a ring around the eyeball, embedded itself.
Kasema iliingia chini ya sehemu ya kuonea, ilifanya tu duara kuzunguka mboni ya jicho, ikajipenyeza ndani.
Said you'll always have shrapnel. I said, I've had it since I was 2 years old. I have another one.
Kasema siku zote utakuwa na marisau. Nikasema nimekuwa nayo tangu nilipokuwa na umri wa miaka 2. Hiyo ni kutoka kwenye nyingine. Ndugu Robertson kule nyuma, nilimpigia simu na nilikuwa nikimwambia habari zake.
Brother Robertson back there, I called him up and telling him about it. I said, don't mind that. I got 2 or 3 pounds in me.
Akasema usijali hilo.
He said, he's a veteran from the war.
Akasema nina ratili 2 ama 3 ndani yangu.
So it won't hurt. I've had plenty of it.
Alisema yeye ni shujaa aliyebobea kutoka vitani, kwa hiyo haitadhuru, nimekuwa na nyingi kama hizo.
And I remember the vision of the Lord not long ago.
Nami ninakumbuka ono la Bwana si muda mrefu uliopita.
Do you remember me telling you the sweetness of the Lord that morning said, do not fear whatever, wherever to go or what, for the never-failing presence of Jesus Christ is with you wherever you go.
Je, mnakumbuka nikilielezea hapa? Wema wa Bwana asubuhi hiyo, kasema usihofu chochote popote uendapo ama lolote, kwa kuwa uwepo usioshindwa wa Yesu Kristo uko pamoja nawe popote uendapo.
So Satan can't kill me until God says it's finished.
Kwa hiyo hawezi, shetani hawezi kuniua mpaka Mungu aseme imekwisha.
He might try it, but he'll never succeed in doing it.
Unaona, huenda akajaribu, bali kamwe hatafanikiwa katika kufanya jambo hilo. Kwa hiyo basi, jambo la ajabu, nilikuwa nikiendelea hata hivyo, nikienda kwenye mkutano wangu ambapo ningeweza kuona vema kutoka kwenye jicho hili la kushoto, nami nilikuwa nikienda kwenye mkutano huo kwa vyovyote.
So then the strange thing, I was going on anyhow, going on to my meeting, which I could see out of this left eye all right. And I was going on to the meeting anyhow, and then the brother that was going in the Indian reservation had to cancel that meeting or postpone it until I come back to West Coast and go up on the West Coast.
Ndipo wao, yule ndugu aliyekuwa akienda kwenye sehemu iliyotengewa Wahindi, ilimbidi kufutilia mbali mkutano huo ama kuahirisha mpaka nitakaporudi kwenye pwani ya magharibi na kwenda mpaka pwani ya magharibi.
So we're going to take the meeting there.
Kwa hiyo tutaenda kufanya mkutano kule. Na kwenye wakati huu ndugu Arganbright amenishikilia.
And during this time, Brother Arganbright has got a hold of me. And then when that meeting's over, I'm to go up to Anchorage, Alaska.
Ndipo wakati mkutano huo utakapokwisha, pia nitaenda huko Anchorage, Alaska. Ndio sababu nilikuwa nikitumainia sana.
The reason I was depending so much, many of you remember the vision that I had where I had shot the grizzly bear, 9-foot grizzly bear, and the church remembers me telling it here in the Caribou.
Wengi wenu mnakumbuka lile ono nililokuwa nalo, ambapo nilikuwa nimempiga risasi yule dubu mkubwa mkali, dubu wa futi 9. Na kanisa linakumbuka nikiwaambia hapa na Kuro. Nilikuwa na lingine, kumbukeni liko kwenye kanda hapa, nilimwona dubu mkubwa mno wa hudhurungi.
I had another, remember it's on tape here, I seen a great huge brown bear. That might be a Kodiak, and it wouldn't work there in Canada because they're not there, see.
Huyo huenda akawa ni Kodiaki, na huenda isingefanikiwa kule Canada kwa kuwa hawako kule, mnaona.
But wherever it will be, it'll be. It will be.
Lakini hata iwe ni wapi, itakuwa.
That's thus saith the Lord. It will be, see.
Itakuwa. Hiyo ni Bwana asema hivi, itakuwa. Mnaona? Na sasa nawashukuru kwa kuniombea.
And now, I thank you for praying for me. I know many of you would be praying when you heard that I got hurt.
Nilijua wengi wenu mngekuwa mkiomba mliposikia ya kwamba nilikuwa nimeumia. Na kundi moja dogo ambalo lina nini tu, binti yangu kule nyuma Rebeka alimwandikia dada Dao ambaye huja hapa kanisani barua na kumpasha habari hiyo.
And one little group that just, my daughter back there, Rebecca, wrote Sister Dow that comes here at the church a letter and told her about it. And she called up Meda a couple nights after that, said, I don't know where it helped or not, but all of us group up here got together.
Ndipo akampigia Meda simu siku chache usiku baada ya hilo, akasema sijui kama lilisaidia ama halikusaidia, bali sisi sote kundi hili hapa tulikutanika.
The Methodist minister and Brother Brown, their relative, and all of them got together and prayed all night.
Yule mhudumu Methodisti na ndugu Brown, jamaa yao na hao wote pamoja walikusanyika, wakaomba usiku kucha kwa ajili yangu.
Said, I don't know whether God heard or not, but we know that Brother Branham prayed for so many, we thought we'd pray for him.
Akasema sijui kama Mungu alisikia ama hakusikia, lakini tulijua ya kwamba ndugu Branham aliwaombea wengi sana, tuliwazia tungemwombea.
That's the kind he does hear, see? Amen. Those kind like that.
Hao ndio aina ya anaowasikia. Unaona, hiyo ni kweli, hao wa namna hiyo. Ndugu Chris, mmoja wa ndugu zetu hapa, shetani alimwandama hivi majuzi, aligonga kalvati, lo, ikakata tu nini yake kabisa.
Brother Crace, one of our brethren here, Satan after him just recently, hit a culvert, or just cut his completely. I don't see how he ever got out of it alive.
Sioni jinsi alivyowahi kutoka hapo akiwa hai. Na kwa hiyo alikuwa amelala kule hospitalini, na akasema kulikuwa na maskini ndugu mmoja aliyekuja kutoka New Albany, jina lake ni Medcalf.
And so he's laying out there in the hospital and said there's a little brother coming from New Albany named Medcalf. And he said, Brother Crace, I'm not worthy to come pray for you, but said the Lord just put it on my heart so I couldn't help it, and just come out and help him and said a little prayer and went out.
Naye akasema, ndugu Chris, sistahili kuja kukuombea, lakini akasema Bwana aliliweka tu moyoni mwangu, kwa hiyo nisingeweza kujizuia.
God healed Brother Crace right there.
Ndipo akatoka akaja na kupiga magoti, akaomba maombi mafupi, kisha akatoka. Mungu alimponya ndugu Chris papo hapo. Unaona, wakati unaona ni karama ya uponyaji katika mwili wa Kristo.
But see, it's the gift of healing in the body of Christ.
Unaona, mshiriki mmoja kwa mwingine.
You see, one member to another.
Usifikiri ati kwa sababu wewe ni mshiriki wa kawaida tu, ilivyo wewe ni mshiriki tu kama mtu mwingine yeyote.
Don't think because you're just a lay member that you're just as much member as anybody else.
Hicho ni kidole changu tu kama mkono huu ulivyo mkono wangu, ama sikio hili lilivyo sikio langu.
That's just as much my finger as this arm is my arm or this ear is my ear. See, it's just a member of the body.
Unaona, ni mshiriki tu wa mwili.
And we all, if one member suffers, all members suffers with that.
Nasi sote kama kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote pamoja huumia nacho.
A unity. How a blessed unity.
Umoja, jinsi ulivyo umoja uliobarikiwa.
Now, I then after that, now I have taken some more meetings, and I left a little time there for night again at the tabernacle, if the Lord willing.
Sasa mimi ndipo baada ya jambo hilo sasa nimeendesha mikutano mingine zaidi na kuacha wakati mdogo hapo kwa ajili ya usiku tena pamoja na maskani, Bwana akipenda.
And if God willing, this next coming Sunday morning, I want to speak on the prophet's trail.
Na Mungu akipenda, Jumapili hii nyingine ijayo asubuhi ninataka kuzungumza juu ya nyayo za nabii na halafu kwenye maskani.
And then at the tabernacle. Tomorrow night, or Sunday night, I'm up here at the Gospel Tabernacle, one of our brothers, Brother
Kesho usiku ama Jumapili usiku niko hapa kwenye maskani ya Injili.
Mmoja wa ndugu zetu, ndugu Radl.
Ruddle. I want to speak on the subject, letting off the steam, if the Lord willing.
Ninataka kuzungumza juu ya somo kutoa mvuke, Bwana akipenda. Na halafu Jumanne ijayo inatubidi kuondoka basi kwenda Wisconsin, kukiweko na mkutano wa mkoa wa wafanyabiashara wa Full Gospel.
And then the following Tuesday we have to leave then for Wisconsin with the Full Gospel Businessmen's Regional Convention. Now be there for 3 nights.
Nitakuwa kule kwa siku 3 usiku.
That's at, Billy, what's the name of that city?
Hiyo ni kwenye Billy, mji huo unaitwa jina gani?
Receive Green Lake, Wisconsin.
Nilipokea Green Lake, Wisconsin.
When?
Lini? Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, tarehe 17, 18 na 19 huko Green Lake, Wisconsin, mkutano wa mkoa.
Thursday, Friday, and Saturday, the 17th, 18th, and 19th at Green Lake, Wisconsin, the regional convention. And then on Sunday of the 20th, I'm in Chicago at the high school auditorium, that same auditorium as we was in the last time.
Na alafu Jumapili ya tarehe 20 niko Chicago kwenye ukumbi wa shule ya sekondari ya juu, ukumbi ule ule tuliokuwamo wakati wa mwisho.
You remember what that name is?
Unakumbuka jina hilo ni lipi?
Stephen Mather High School Auditorium for Sunday afternoon.
Ukumbi wa shule ya sekondari ya juu ya Stephen Mather kwa ajili ya Jumapili alasiri.
Then on Monday, I'm over at the, I forget the name of the place where the Lord showed me the convention that time about the Ministerial Association of Chicago meeting with me to discuss the subjects, you know.
Halafu Jumatatu niko huko nini, nasahau jina la mahali hapo ambapo Bwana alinionyesha mkutano wakati ule kuhusu shirika la wahudumu wa Chicago wakikutana nami kuhojiana juu ya mada, mwajua, nilisema, na Bwana alinionyesha mahali hapo.
I said, and the Lord showed me over at that place. It's a farewell meeting on Brother Joseph Boze, which is to be here tomorrow by plane to see me, and a farewell party on him on Monday.
Ni mkutano wa kumwaga ndugu Joseph Boze ambaye atawasili hapa kesho kwa ndege kuniona mimi, na karamu ya kumwaga Jumatatu.
Then we come right straight home and leave then for, it'll be time then to leave for Southern Pines, South Carolina, or North Carolina, and then down to Columbus, South Carolina, and then to the Cow Palace on the West Coast, and then up through the Grass City and on up into the Spokane, on into Canada, and then in Alaska.
Halafu tutakuja moja kwa moja nyumbani na kuondoka baada ya hapo, kwa kuwa itakuwa ni wakati basi wa kuondoka kwenda Pines ya Kusini, Carolina ya Kusini ama Carolina ya Kaskazini, na halafu kushuka kwenda Columbus, Carolina ya Kusini, na halafu basi kwenda Cow Palace kwenye pwani ya magharibi, halafu basi kupanda kwenda kupitia Grass City na mpaka kuingia Spokane hata Canada, halafu kuingia Alaska.
So be in prayer for us. We really need your prayer.
Kwa hiyo iweni katika maombi kwa ajili yetu. Kweli tunahitaji maombi yenu.
And we're taught in the Scripture that all things work together for good to them that love God.
Nasi tunafundishwa katika maandiko ya kwamba mambo yote hutenda kazi pamoja kwa manufaa ya wale wampendao Mungu. Nami ninaamini kwa kuwa jambo hili na kwa kuona uaminifu wa watu na kadhalika, mtu fulani alisema ingetendekaje na kwa nini Mungu angeiruhusu?
And I believe since this and seeing the loyalty of the people and so forth, somebody said, how would it happen and what would God let it?
Ningaliuawa barabarani nikienda huko, kitu kama hicho ama kinginecho.
I could have got killed on the road going out there or something other. He had something to bypass.
Yeye alikuwa na kitu cha kuliepa hilo. Kumbukeni, maandiko hayawezi kukosea.
Remember, the Scriptures cannot fail.
Mambo yote hutenda kazi pamoja kwa manufaa ya wale wanaompenda Mungu.
All things work together for good to them that love God. And if I know my heart, I love Him.
Na kama ninaujua moyo wangu, ninampenda.
I love Him with all my heart. And it brings us a little closer together.
Ninampenda kwa moyo wangu wote. Nalo linatuleta karibu zaidi pamoja.
And to think now that everyone that's heard of it can't understand how I've even got a hair or shoulders left, you see, and sitting in all that blast, that this close to me, which would probably be nearly 2,000 pounds of blast right in your face.
Na kuwazia sasa ya kwamba kila mtu ambaye amesikia hilo hawezi kuelewa jinsi ambavyo nina kichwa ama mabega yaliyosalia. Unaona? Nami nikiketi kwenye mlipuko huo wote, hilo karibu hivi na mimi, ambao labda ungekuwa ni mlipuko wa karibu ratili 2000 moja kwa moja usoni mwako.
See, that's enough to just disintegrate you, see, just sweep it out.
Unaona, huo unatosha tu kukuchangua vipande vipande, unaona, kukufagilia tu mbali.
If it burst that heavy steel gun and blow that barrel plumb out towards the 50-yard line and the stop, you should just see the gun.
Kama uliivunja bunduki hiyo nzito ya feleji na kulipua mtutu huo moja kwa moja kuelekea kwenye ule mstari wa yadi 50 na tako, laiti ungaliiona bunduki hiyo.
It just don't look like a gun. It's just pieces picked up.
Kamwe haionekani kama bunduki, ni vipande vipande tu vilivyookotwa.
And then out of that, without one defect.
Halafu basi kutokana na jambo hilo, bila ya dosari hata moja, asifiwe Mungu aliye hai, ya kutosha tu kunifanya nisiende kule mpaka lile neno kutoka kwa Edi lilipokuja ya kwamba sikupaswa kuja kwenye wakati huo.
Amen. Praise be to the living God. Just enough to keep me from going up there till the word from Eddie comes that I wasn't supposed to come at that time. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Neema ya ajabu, jinsi inavyosikika kuwa tamu, iliyomwokoa mwovu kama mimi.
And it makes us to know that to appreciate God being with us.
Na inatufanya tujue ya kwamba kumthamini Mungu akiwa pamoja na sisi.
God is with us, and how thankful we are.
Mungu yu pamoja nasi na jinsi tunavyoshukuru.
Now, I told this morning I thought I'd come down, then precious brother here, when I got back, I said to Sister Wood today, I guess Brother Neville, Billy called me and said, listen to the message if you can.
Sasa niliwaambia asubuhi ya leo nilidhani nitashuka nije huku. Ndipo ndugu mpenzi hapa niliporudi, nilimwambia dada Wood leo, nadhani ndugu Neville, Bill alinipigia simu na kusema, usikilize ujumbe huo ukiweza. Nami ninaamini kipande kidogo cha chuma hicho kilikuwa kimejipenyeza chini ya jicho langu pale.
And I believe a little piece of that metal had worked out and got down in below my eye there, and it was really giving me a bad way to go.
Kwa kweli kilikuwa kikinipa shida kusafiri, bali sasa kimetolewa.
But it's out now. They got it washed out.
Walikiosha kikatoka.
And so then he said, tonight I thought I'd go down, and that precious brother probably preaching like that.
Na kwa hiyo basi akasema, usiku huu nilifikiri ningeshuka kwenda huko, na huyo ndugu wa thamani labda akihubiri namna hiyo, ninajua ni kitu gani wakati una ibada moja kubwa kisha unapoelewa sana na sauti, unajua, na koo likiwaka na kuuma.
I know what it is when you have one big service and then you're real hoarse, you know, and throat burning and hurting. So I thought I'd go down. I picked out a couple of scriptures to read.
Kwa hiyo nilifikiri nitashuka niende kule, na nikachukua maandiko machache ya kusoma.
I thought communion night, I'm always want to take communion.
Nikawazia usiku wa ushirika. Daima ninataka kula ushirika. Basi nilikuwa na marafiki kadhaa wako hapa mahali fulani.
Then I had a couple of friends. They're here somewhere. I don't see too well, as you understand.
Sioni vizuri sana kama mnavyofahamu.
It's still got a belladonna in that eye, which is dilated kind of blur.
Kungali kuna beladona ndani ya jicho hilo ambalo limevimba kwa namna fulani lina ukungu.
And so they're here, friends and relatives of my precious good brother F.F.
Na kwa hiyo wako hapa marafiki na jamaa za ndugu yangu mpendwa wa thamani FF Bosworth aliye utukufuni.
in glory. So the Lord bless those people.
Kwa hiyo Bwana na wabariki watu hao, ndio kwanza tuwaombee katika chumba cha huko nyuma.
Just have prayer for them in the back room. Now, don't forget, Wednesday night is our midweek prayer meeting, and I think Brother Jackson
Sasa msisahau Jumatano usiku ndio mkutano wetu wa maombi ya katikati ya juma.
Nami nafikiri ndugu Jackson wake ni Alhamisi usiku, na ndugu Junior hapa Juni ama ndugu Ruddle ni Jumatano usiku, na maskini ya Utica ni Jumatano, Alhamisi usiku.
Thursday night. Brother Junior up here is on, or Brother Ruddle is on Wednesday night, and the Tabernacle of Utica is on Wednesday, on Thursday night. And then back here Sunday morning for congregational service.
Halafu tarudi hapa Jumapili asubuhi kwa ajili ya ibada ya kusanyiko.
And then now, and Sunday night, I have to get with Brother Ruddle.
Halafu basi sasa, na Jumapili usiku sina budi kuwa pamoja na ndugu Ruddle.
I was going to make it on a Wednesday night, but the following week, but I can't do that, so I had to put it on Sunday night.
Nilikuwa nilifanya hilo Jumatano usiku, lakini juma lijalo, lakini siwezi kufanya hivyo, kwa hiyo ilinibidi kuliweka hilo Jumapili usiku.
But now, the people here at Tabernacle stay right in their tabernacle.
Lakini sasa watu hapa maskanini, kaeni papa hapa maskanini, mnaona, maana nitaenda kwa ndugu Ruddle usiku huo kuhubiri tu, si kwa ajili ya ibada ya uponyaji.
Because I'm going up to Brother Ruddle's for that night just to speak, not for healing service. And but remember, stay right at the post of duty, right there at the tabernacle.
Na lakini kumbukeni, kaeni hasa kwenye wajibu wenu papa hapa maskanini.
This is your place. See? And so we're going to expect a good time. And then y'all pray for us as we go along.
Hapa ndipo mahali penu, mnaona. Na kwa hiyo tutatarajia wakati mzuri. Na basi nyote mtuombee tunaposafiri. Tunatumaini ya kwamba Mungu atakutana nasi usiku wa leo sasa kabla tu ya ushirika.
Trusting that God will meet with us tonight now, just before the communion. And now I think, is that all we have announcements that we know of?
Na sasa nafikiri, je, hayo ndiyo yote tulionayo matangazo tunayojua? Sasa tukiandaa njia, ati nini ndugu?
Now, laying the path, what, brother?
Mazishi.
Edmonton, JT. Oh, yes.
Lo, naam, mazishi ya mmoja wa ndugu zetu wa injilisti kutoka kwenye maskani hii hapa ana nini tu.
The funeral of one of our brother evangelists from this tabernacle here. Just, well, he's one of us here.
Vema, ye ni mmoja wetu hapa.
He goes out and pastors and preaches, a brother J.T.
Ye hutoka anaenda kuhudumu na kuhubiri, ndugu JT Parnell.
Parnell. Precious little mother died the other night.
Maskini mama yake wa thamani alikufa hivi majuzi usiku, mama mdogo aliyeinama mwenye mvi.
A little stooped, frail mother, and it'll be at Edmonton, Kentucky, the funeral services tomorrow.
Na hayo yatakuwa huko Edmonton, Kentucky. Ibada ya mazishi ni kesho.
Now, I know many of you wondered to get flowers to her, but we couldn't.
Ninajua wengi wenu mlishangaa mngeweza kumpelekea maua, bali sisi tusingeweza.
And the only way the church could get a wreath there, they had to phone it in and then let the mailman take it out.
Na njia pekee kanisa lilivyopeleka shada kule, iliwabidi kupiga simu, halafu mtu wa posta akalipeleka.
And he'd have to go out tomorrow whether it gets there or not, the flowers. So it makes it difficult.
Na ingebidi yatumwe kesho, yafike yasifike kule maua, kwa hiyo inalifanya kuwa gumu.
But we sure want to share the sympathy, brother, with our brother Parnell losing his mother, which I've done the same just recently.
Lakini hakika tunataka kutuma rambirambi zetu, ndugu, kwa ndugu yetu Parnell kumpoteza mama yake, jambo ambalo nimefanya vivyo hivyo hivi karibuni tu.
And I'm sure that Sister Spencer and many others here who's sharing sympathy too, who just recently walked through the shadows and sorrows.
Nami nina hakika ya kwamba dada Spencer na wengine wengi hapa ambao wanatuma rambirambi zao pia, ambao hivi karibuni walipitia kwenye vivuli na huzuni.
Now, let us bow our heads just a moment in His presence for prayer.
Sasa hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tu katika uwepo wake kwa maombi. Sasa nawatakeni mniombee.
Now, I want you to pray for me.
Na kwa namna fulani ni vigumu hapa usiku wa leo kujaribu kuona, na taa hii ikiniumiza macho, na jicho langu ni sawa, bali walilitia beladona kidogo lipate kuvimba.
And it's kind of difficult here tonight trying to see, and the light luring, and my eyes all right, but they put some belladonna in it to dilate it. You know what it is. And it's been that way about 6 days now.
Mnajua ni kitu gani. Na limekuwa hivyo kwa yapata siku 6 sasa, unaona.
And he said it might last for another week or 10 days.
Naye alisema huenda ikachukua juma lingine ama siku 10.
So you pray for me.
Kwa hiyo niombeni.
And then the rebound from this microphone against the wall.
Halafu mwangwi kutoka kwenye mikrofoni hii unaotoka kwenye hizi kuta, niombeni.
You pray for me. And could I see your hand in God if you've got a request?
Nami ningeweza kuuona mkono wako na Mungu.
Just raise up your hand.
Ukiwa na haja, inua tu mkono wako.
God answer prayer.
Mungu yajibu maombi tunapokusanyika kwa uchaji na kuinama sasa.
As we solemnly assemble and bow. Our Heavenly Father, Thou hast chosen that we should gather together.
Baba yetu wa mbinguni, wewe umechagua ya kwamba inatupasa kukusanyika pamoja.
It's the will of God that we should assemble ourselves together as we see the day approaching, and that regularly, Lord, to bring ourselves closer to you and closer to each other in a bond of fellowship through the shed blood of Jesus, which makes it possible.
Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba inatupasa kukusanyika pamoja tunapoona ile siku ikikaribia, na hiyo ni mara kwa mara Bwana, kujileta wenyewe karibu zaidi na wewe na karibu zaidi mmoja kwa mwingine katika kifungo cha ushirika kupitia damu iliyomwagika ya Yesu ambayo inafanya jambo hilo liwezekane.
We're so grateful tonight, Lord. I never was so grateful to be here, Lord.
Tunashukuru sana usiku wa leo Bwana.
I'm just so thankful to you.
Sijapata kuwa na shukrani sana kuwa hapa Bwana.
I just cannot find the words to express how thankful
Mimi ninakushukuru sana. Siwezi kamwe kupata maneno ya kueleza jinsi nilivyo na shukrani kuwa na macho na kusikia na kuwa miongoni mwa walio hai hapa duniani, kuiendeleza Injili.
to have eyesight, hearing, to be among the living here on earth to continue the gospel. It makes us so appreciative, Lord, when we see how close that only when man of great understanding just scratch their head and say, how could it ever be only the hand of God?
Linatufanya tuwe na shukrani sana Bwana tunapoona jinsi tu hiyo ilivyo karibu. Wakati watu wenye akili sana wanapokuna tu vichwa vyao na kusema, ingewezekanaje? Ni mkono wa Mungu tu. Ndipo ninainamisha kichwa changu kwa unyenyekevu Bwana, kuona ya kwamba muujiza huo nilipewa mimi, kwamba ufanywe karibu na mahali ambapo mtumishi wako alikuwa amesimama.
Then I bow my head in humility, Lord, to see that the miracle was granted to me, that it be performed around where your servant stood.
Ninashukuru sana.
I'm so grateful.
Na sasa Baba, ninayaweka wakfu upya maisha yangu katika utumishi wako tena baada ya kushuka kwenda kule.
And now, Father, I rededicate my life and service to you again. After walking down there, never can be in life any closer to death than that, and then live.
Kamwe mtu hawezi kuwa karibu zaidi na mauti maishani kuliko wakati huo na kisha aishi.
So I thank you.
Kwa hiyo ninashukuru.
And now I pray for all these people who raised up their hands tonight.
Na sasa ninawaombea watu hao wote ambao waliinua mikono yao usiku wa leo.
Each one of them had a request, and many of them has thanksgiving, nearly all, Lord, in their hearts for what you've done for them also.
Kila mmoja wao alikuwa na haja, na wengi wao wanatoa shukrani, karibu wote Bwana, mioyoni mwao kwa yale uliowafanyia pia.
Now, we've come tonight to assemble on a very special occasion, that is to take what we call the communion, or the Lord's Supper.
Sasa tumekuja usiku wa leo kukusanyika katika wakati maalum sana, hiyo ni kusema kula tunachoita ushirika ama meza ya Bwana.
Commune is to talk with or converse with.
Kushiriki ni kuongea na ama kuzungumza na Na hivyo ndivyo tunavyofanya sasa, Bwana, kuzungumza na Bwana wetu, kushiriki, kuzungumza, tukimngoja yeye atupe jibu lake.
And that's what we are doing now, Lord. Conversing with our Lord, communing, talking, waiting upon Him for His answer. And now, Father, we pray that you'll commune back to us tonight through the written word. Give us something in our hearts, stabilize our journey, Lord, and give us new courage.
Na sasa Baba, tunaomba ya kwamba utasema nasi usiku wa leo kwa neno lililoandikwa, na utupe kitu fulani mioyoni mwetu kuimarisha safari yetu Bwana, na kutupa ujasiri mpya.
And bless our pastor, Lord, our precious brother, your servant, and his wife and family, and the deacons and trustees, and every person that comes to the church.
Na umbariki mchungaji wetu Bwana, ndugu yetu wa thamani, mtumishi wako na mke wake na familia, na mashemasi na wadhamini na kila mtu anayekuja kanisani.
Oh God, draw us closer to Thee.
Ee Mungu, tusogeze karibu na wewe.
May there be, as the poet said, blessed be the tie that binds our hearts in Christian love.
Jalia kuwe kama vile mshairi alivyosema, kibarikiwe kifungo kiifungacho mioyo yetu katika upendo wa Kikristo.
Our fellowship of kindred minds is like to that above.
Ushirika wetu wa watu wenye nia moja ni kama wa huko juu.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
Bless all other worshipers across the world.
Wabariki waabuduo wengine wote kote ulimwenguni.
And now, Father, break the bread of life to us as we wait upon Thee.
Na sasa Baba, tuvunjie mkate wa uzima tunapokungojea wewe. Katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako mpendwa, tunaomba.
In the name of Jesus Christ, thy beloved child, we ask it.
Amina.
Amen. Now, many people like to mark down the words where a minister might read.
Sasa watu wengi wanapenda kuandika maneno ambapo huenda mhudumu akapasoma.
I have this afternoon, after I was out with Brother and Sister Wood, we'd been down to see our brother Goble Robertson.
Nami nina alasiri ya leo, baada ya mimi kutoka pamoja na ndugu na dada Wood, tulikuwa huko chini kumwona ndugu yetu Goble Robertson, na kwa hiyo tulikuwa katika chumba chake cha maonyesho.
So we had his exhibition room.
Kwa hiyo tukarudi, nami nikafikiri dada Wood alikuwa akiniambia ni ujumbe mzuri jinsi gani ambao mchungaji wetu alikuwa nao asubuhi ya leo.
So we come back, and I thought that Sister Wood was telling me what a wonderful message that our pastor had this morning. I just happened to think of the poor little guy may have a sore throat, and I have too, but I thought we could share this together.
Nami ilitokea tu kwamba niliwazia juu ya maskini jamaa huyo, labda amepuelewa na sauti, nami nimepuelewa pia, lakini nilifikiri tungeweza kushiriki hili pamoja, labda kama akiniomba nizungumze.
Maybe if he asked me to speak, and I'll drop down a few notes here that I would like to talk on.
Nami niliandika mitasari michache hapa ambayo ningetaka kuzungumzia.
First, let us turn to 2 Corinthians 6, 7 to 10.
Kwanza, hebu tufungue Wakorintho wa pili 6:7 hadi 10.
1 Corinthians, the 6th chapter, 7th verse, and the 10th inclusive.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kifungu cha 7 na cha 10 vyote pamoja.
And then Genesis 14, 18 to 19, and draw from there, the Lord willing, a context from the text.
Halafu Mwanzo 14, 18 hadi 19. Na tutoe kutoka hapo, Bwana akipenda, ama muktadha kutoka kwenye fungu hilo.
And now I will read from 2 Corinthians, the first.
Na sasa nitasoma kutoka nini wa kwanza ama kutoka Wakorintho wa pili wa kwanza.
2 Corinthians 6, 7 to 10.
Wakorintho wa pili 6, 7 hadi 10.
By the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness on the right hand and on the left, by honor, dishonor, and by evil report and good report, as deceivers and yet true, as unknown yet well known, as dying, and behold we live, as chastened and not killed, as sorrowful, yet always rejoicing, as poor, yet making many rich, and having nothing, and yet possessing all things.
Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu, aibu, na kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali ni watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, na kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
Genesis 14, 18, and 19.
Mwanzo 14, 18 na 19.
And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was a priest of the Most High.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa aliye juu sana.
And he blessed Abraham and said, Blessed be Abraham of the Most High God, possessor of heaven and earth.
Akambariki Ibrahimu akasema, Ibrahimu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
And if I would call it a text, I would like to speak on the subject, the possessing all things.
Na kama ningeliita fungu la maneno, ningetaka kuzungumza juu ya somo la kumiliki vitu vyote.
As in Corinthians here, we said that we are
Kama vile katika Wakorintho hapa, sisi ilisema ya kwamba sisi ni maskini bali tu wenye vitu vyote, kumiliki vitu vyote.
poor yet possess all things, possessing all things. Now, I like that.
Sasa ninapenda hilo.
Now in Genesis we read of Abraham meeting this great man called Melchizedek, who was a possessor of both heaven and earth.
Sasa katika Mwanzo tunasoma juu ya Ibrahimu akikutana na mtu huyu mkuu anayeitwa Melkizedeki, ambaye alikuwa muumba wa mbingu na nchi pia.
Then he was the possessor of all things.
Halafu je, alikuwa ni mwenye vitu vyote?
Possessor of heaven and of earth.
Muumba wa mbingu na nchi, hilo ni kusema vitu vyote.
That's of all things. Now, we know the story of Abraham and what had happened. He had been called to a place of duty.
Sasa tunajua hadithi ya Ibrahimu na yale yaliyokuwa yametukia.
He'd been called out of his land, the land of the Chaldeans in the city of Ur, where he had been there with his father and his people, and that's down in the Shinar Valley, probably a rich, fertile land.
Yeye alikuwa ameitwa aende mahali pa wajibu. Alikuwa ameitwa atoke kwenye nchi yake, nchi ya Wakaldayo na mji wa Uru, ambako alikuwa kule pamoja na baba yake na watu wake. Na huko ndiko kwenye mabonde ya Shinari, labda nchi tajiri yenye rutuba.
And Abraham, as we understand, wasn't any special person in the sight of the world. And otherwise, he wasn't a king or a monarch or a potentate.
Naye Ibrahimu tunavyofahamu hakuwa mtu yeyote maalum machoni pa ulimwengu, na hata hivyo hakuwa mfalme ama mtawala ama mtu mkuu.
He was just a man. And he had married his half-sister, which was Sarah.
Yeye alikuwa ni mtu tu, naye alikuwa amemwoa dada yake wa kambo ambaye alikuwa ni Sara, na pengine alimuoa wakati alipokuwa msichana, na Mungu alikuwa amemuita kwenye umri wa miaka 75 kwa maisha ya utumishi, na ilikuwa ni pamoja na msaidizi wake pia.
And probably married her when she was a young woman, and God had called him at the age of 75 to a life of service, and also included his helpmate.
Na papa hapa tungeweza kuanza.
And right here we could start.
Ninaamini ya kwamba wakati Mungu anapomwita mwanamume kwenye huduma, kama yeye ni mtu aliyeoa na ana msaidizi, yeye humuita mke wake pamoja naye, kwa sababu hao wawili ni mmoja.
I believe that when God calls a man to service, if he's a married man and has a helpmate, he calls his wife with him, because they two are one. And so wherever we find later on that God possibly would have killed Sarah when she doubted the angel's message 25 years later, when they're sitting under the oak that day, but when she laughed, when the angel told her, or told Abraham that she was going to be mother, and Sarah laughed within herself and said, how could I, old, 90 years old, and her husband 100 years old, is her womb been dried up for years and his body as good as dead?
Na kwa hiyo popote tunaona baadaye kidogo ya kwamba labda Mungu angeweza kumuua Sara wakati aliposhuku ule ujumbe wa malaika miaka 25 baadaye, wakati walipokuwa wameketi chini ya mwaloni siku ile. Lakini wakati alipocheka, wakati yule malaika alipomwambia ama alipomwambia Ibrahimu ya kwamba atakuwa mjamzito, ndipo Sara akacheka moyoni mwake na kusema, ningewezaje mimi mkongwe umri wa miaka 90 na mumewe umri wa miaka 100, nini yake tumbo lake la uzazi lilikuwa limekauka kwa miaka kadhaa na mwili wa mumewe ulikuwa kama mfu.
Then how could she ever have pleasure with her husband again?
Basi angewezaje kamwe kuwa na raha na mumewe tena?
And she laughed to herself, and the angel with his back turned to the tent said, why did Sarah laugh?
Ndipo akacheka moyoni mwake. Naye malaika akiwa ameelekeza mgongo wake hemani alisema, kwa nini Sara akacheka?
And she denied it.
Naye akakanusha jambo hilo.
Now that's telling God to his face that he's wrong.
Sasa hilo ni kumwambia Mungu usoni mwake ya kwamba yeye amekosea.
See? And that would have took her life, but God could not take Sarah because she was a part of Abraham.
Unaona? Na hilo lingaliuondoa uhai wake, lakini Mungu asingeweza kumwondoa Sara kwa sababu yeye alikuwa ni sehemu ya Ibrahimu.
See?
Unaona?
And she was in the covenant with him, so she had to go with him.
Naye alikuwa katika agano pamoja naye, kwa hiyo ilimbidi kuambatana naye.
So he could not take Abraham or take Sarah without taking part of Abraham.
Kwa hiyo yeye asingeweza kumuua Ibrahimu ama kumuua Sara pasipo kuiondoa sehemu ya Ibrahimu, kwa kuwa hawa wawili ni mmoja.
For these two are one. A beautiful type of us today, unworthy, worthy of death, when we sin, but God cannot kill us because we are part of Christ.
Mfano mzuri wa sisi leo tusiostahili, tunaostahili kifo tunapotenda dhambi, bali Mungu hawezi kutuua kwa kuwa yeye angenini.
That's our grace, because we are in union with Christ.
Sisi ni sehemu ya Kristo. Unaona, hiyo ni neema yetu kwa sababu tumeunganishwa na Kristo.
Isn't that a beautiful thought?
Hilo si ni wazo linalopendeza, kuunganishwa na Kristo?
Union with Christ. So therefore, our sins, when we do them, we ought to quickly confess them that they're wrong, because God would take our life, but the blood answers in our place, and God just can't cross that blood.
Kwa hiyo basi, dhambi zetu tunapozitenda tunapaswa kuzikiri haraka ya kwamba ni makosa, kwa kuwa Mungu angeutwaa uhai wetu, bali damu inajibu kwa niaba yetu, wala Mungu hawezi kamwe kuivuka hiyo damu. Unaona, kamwe hawezi kufanya hivyo, kwa maana ni ahadi ya kwamba hatafanya hivyo.
Just can't do it because it's a promise that he won't do it.
Kwa hiyo hawezi kuvunja ahadi yake mwenyewe.
So he can't break his own promise, see? So God's got himself, as it was, sewed up.
Unaona, kwa hiyo Mungu kwa kweli amejifunga kabisa. Unaona, hawezi kuivunja ahadi yake, naye aliahidi jambo hilo kupitia hiyo damu.
See, he can't break his promise, and he promised it through that blood, whosoever believed that eternal life, and he cannot break that promise.
Yeyote aliamini alikuwa na uzima wa milele, wala yeye hawezi kuvunja ahadi hiyo.
So we find that Abraham in obedience left his home, left his land, and separated from everything, all his earthly possessions, to travel in a strange land, sojourning, a type of the church.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ibrahimu katika kutii aliacha makazi yake, akaacha ardhi yake na kujitenga na kila kitu, hadhi yake yote ya duniani, mali, apate kusafiri katika nchi ya kigeni akiwa mgeni.
We're asked to forsake everything that's in this world in order to follow Christ.
Mfano wa kanisa, tunaalikwa kuacha kila kitu kilichomo humu ulimwenguni kusudi tumfuate Kristo.
Now, we find Abraham following on year after year.
Sasa tunamwona Ibrahimu akiendelea mwaka baada ya mwaka, naye akachukua sehemu fulani kuambatana naye ambayo ilikuwa ni baba yake, naye akafa mara moja.
And he took some portion with him, which was his father, and he died right away. And then he took his nephew, which was Lot, and Lot separated himself from argument, sake, and went down to live in Sodom.
Na kisha akamchukua binamu yake ambaye alikuwa ni Lutu, naye Lutu akajitenga kutokana na mabishano, akashuka akaenda kuishi Sodoma. Hata hivyo alikuwa ni sehemu ya Ibrahimu.
Yet he was a part of Abraham, and God gave the land and all that was in the land to Abraham.
Na Mungu akaitoa hiyo nchi na yote yaliyokuwa katika nchi hiyo akampa Ibrahimu, akairithi yote.
He heired all of it.
Mungu akasema, angalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na yote ni mali yako na uzao wako baada yako, yote ni yako.
God said, look east, west, north, and south, and all of it belongs to you and to your seed after you. All yours. Now, one day Abraham Having kind of rough and Lot having it easy, wading in sin, how easy it is and how pleasing sin looks to be and how innocent it looks to be.
Sasa siku moja Ibrahimu alikuwa na wakati mgumu, naye Lutu akiwa na maisha ya raha, akigaagaa katika dhambi. Jinsi ilivyo rahisi na jinsi dhambi inavyoonekana ni tamu na jinsi inavyoonekana isiyo na hatia.
Now, if Lot says this, as long as I believe in God, so why can't I go down here in Sodom and it'll be all right.
Sasa kama Lutu akisema hivi, mradi tu ninaamini, ninamwamini Mungu, kwa hiyo mbona nisishuke niende hapa Sodoma na itakuwa ni sawa, mimi ni mwaminio.
I'm a believer, but it wasn't all right.
Lakini haikuwa ni sawa.
See, God, when He called Abraham, He called him to separate himself from everything. And that's what we have to do. God calls us to a total separation from sin.
Mnaona, Mungu wakati alipomuita Ibrahimu, je, alimuita apate kujitenga na kila kitu. Na hivyo ndivyo inavyotubidi kufanya.
Come out from among it.
Mungu anatuita kwenye kujitenga kabisa na dhambi.
Be not partakers of it. Shun it. The very appearance of evil.
Tokeni kati yake, msiishiriki. Jitengeni nayo, muonekano wa uovu wenyewe, kujitenga, kuondolewa kwake kabisa.
Separation, completely annihilated from it. Stay your distance away from it.
Kaeni mbali sana nayo, msikanyage ardhi yake, hata iwe inaonekana nzuri jinsi gani.
Don't tread upon its ground, no matter how nice it looks.
Ninyi watu huenda mkafikiri hapa sasa ni hivi, Ndugu Branham, mimi wakati mwingine nashawishika kuiba, ama wakati mwingine nashawishika kuvuta sigara, ama wakati mwingine wanawake wanafikiri ninashawishika kuvaa kama watu wa ulimwengu, unajua, nguo chafu na kadhalika.
You people, you might think here now, here it is, Brother Branham. Sometimes I'm tempted to steal, or sometimes I'm tempted to smoke, or sometimes the women think I'm tempted to dress like the people of the world. You know, immoral clothes and things. I'm tempted, the young ladies.
Ninashawishika wasichana.
Now you think that's tempting.
Sasa unafikiri hilo ni la kutamanisha?
What about over here, where you got every little move to watch, you see, in the ministry?
Vipi kuhusu huku ambako inakubidi kuangalia kila hatua ndogo, unaona, katika huduma? Ni jambo kubwa zaidi jinsi gani huko, na jinsi ambayo itawabidi kuwajibika kwa wingi zaidi, kwa sababu itawabidi kuwajibika kwa nafsi zenu wenyewe, bali inatubidi kuwajibika kwa kila mtu tunayezungumza naye.
What a greater thing it is over here, and what they have to answer more for, because you have to answer for your own souls, but we have to answer for everybody we speak to. See?
Unaona? Kwa hiyo shetani daima tu, vema, unasema hivi, hiyo si ni nguo fupi inayopendeza?
So Satan is constantly, where you'd say, isn't that a pretty little dress? It's all wrong to wear, but isn't it beautiful?
Ni vibaya kabisa kuvaa, lakini si inapendeza?
It fit me just right where it is to me.
Ingenikaa vizuri kabisa, ambapo kwangu mimi sasa hilo, we unajua hilo ni kosa.
Now that, you know that's wrong, but in a minister, you should go to this meeting here.
Lakini kwa mhudumu ni unapaswa kwenda kwenye mkutano huu hapa, huu ndio wenyewe.
This is just it. They say it's so great, the congregation, and yet you've got to wait and hear God say, go.
Wanasema ni kubwa sana kusanyiko hilo, na hata hivyo inakupasa kungojea na kumsikia Mungu akisema nenda.
See?
Unaona? Lo, je, ungeweza kwenda huku na kumwona mtu huyu hapa?
Oh, would you go over here and see this person here? This is such and such, and you got to watch.
Huyu ni nani? Na inakupasa kuangalia, kuwa mwangalifu.
Be careful. See?
Unaona?
Oh, it's so sly.
Lo, ni janja sana, na sasa inatupasa kuangalia mambo hayo.
And now we have to watch those things. Now, Abraham had to watch too, but he, instead of going down into Sodom with Lot, he separated himself and went up into the desert.
Sasa ilimbidi Ibrahimu kuangalia pia, lakini yeye badala ya kushuka kwenda Sodoma pamoja na Lutu, alijitenga mwenyewe na akapanda kwenda jangwani, akaambatana na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Took the way with the Lord's despised few. That should be our attitude.
Huo unapaswa kuwa ndio msimamo wetu.
Take the way with God's people regardless whether it's hard or easy.
Ambatana na watu wa Mungu, haidhuru kama ni ngumu ama ni rahisi, nenda hata hivyo.
Go anyhow. Be ready to go at any time.
Kuwa tayari kwenda wakati wowote.
Now, wherever he might call you.
Sasa popote yeye angekuita.
Now, after this come up, then there come a king that went on a war path with a little tribe of people up there and swept down through the valley and took all the little groups, little kingdoms out.
Sasa baada ya jambo hili kuzuka, ndipo akaja mfalme aliyeenda kupigana na kabila dogo la watu kule juu, na akalivamia hilo bonde na kuyateka makundi hayo yote madogo. Falme ndogo angeziteka na akauteka.
And come into Sodom and took the king of Sodom and Gomorrah, took Lot, Abraham's nephew, his wife, his daughters, his children, all of them and all their possession, all they had, went right on out through, cleaning out the country as it went.
Akaingia Sodoma na kumchukua mateka mfalme wa Sodoma na Gomora. Akamteka Lutu binamu wa Ibrahimu, mke wake, binti zake, watoto wake wote hao na mali yao yote, yote waliokuwa nayo, na akapita moja kwa moja akaenda akiifagia nchi.
Oh, what a horrible thing.
Lo, ni jambo la kuchukiza jinsi gani!
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Lot realized, no doubt, walking along there, maybe with a rope or chain around his neck as a slave, his children, young girls to be ravished, and his wife and everything, and probably died any time he disobeyed one order, maybe going into another kingdom somewhere to be a slave the rest of his days.
Lutu alitambua hapana shaka, akitembea pale na labda akiwa na kamba ama mnyororo shingoni mwake kama mtumwa, watoto wake wasichana wakabakwe na mke wake na kila kitu, na labda afe wakati wote. Alikaidi amri moja, na labda akienda kwenye ufalme mwingine mahali fulani akafanywe mtumwa siku zake zilizosalia.
But Abraham, when he found out that Lot had been taken, that was part of Abraham's possession.
Lakini Ibrahimu wakati alipoona ya kwamba Lutu alikuwa amechukuliwa, hiyo ilikuwa ni sehemu ya urithi wa Ibrahimu.
And Abraham might have said this, God, you told me that if I would obey you and walk in here in this land, you would give this to me.
Na huenda ikawa Ibrahimu alisema hivi, Mungu uliniambia ya kwamba kama ningekutii na kutembea humo katika nchi hii, wewe ungenipa hii, ni mali yangu, na Lutu ni sehemu ya hii, nami ninaenda kumtafuta.
It belongs to me. And Lot's part of this. And I'm going after him. So he garrisoned or gathered together his servants and put armor on them.
Kwa hiyo akaweka walinzi ama akakusanya watumishi wake pamoja na kuwapa silaha.
And he took his servants and took out until he pursued and found this king with all these other little kingdoms.
Basi akawachukua watumishi wake na akatoka mpaka akawafuata na kumpata mfalme huyu pamoja na falme hizi zingine zote ndogo.
Look what a great army they were then.
Angalia jinsi walivyokuwa ni jeshi kubwa wakati huo. Basi
But under the directing of God, the chief general, he separated himself and fell in upon them and slaughtered the kings and brought back Lot.
lakini chini ya uongozi wa Mungu, jemadari mkuu alijitenga mwenyewe, akawavamia na kuwapiga wafalme hao, kisha akamrudisha Lutu na falme hizo zote ndogo.
Amen. And all the little kingdoms.
Brought them back to them, to their homeland again.
Akawarudishia hao kwenye nchi ya wenyeji wao tena.
What a picture of Christ in Abraham there.
Ni picha ya jinsi gani ya Kristo katika Ibrahimu pale, akija baada ya adui kuteka kila kitu, na Kristo akaja na kuturudisha tena.
Coming after the enemy had captured everything, and Christ come and brought us back again. Now we find in this great story that Abraham, on the road back, coming back after the victory was over, he met the possessor of heavens and earth, Melchizedek, which is the king of Jerusalem, king of Salem, which was Jerusalem, which is king of peace, which is king of righteousness.
Sasa tunaona katika hadithi hii kuu ya kwamba Ibrahimu akiwa njiani akirudi baada ya kupata ushindi, alikutana na muumba wa mbingu na nchi, Melkizedeki, ambaye ni mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Salemu ambao ulikuwa ni Yerusalemu, ambaye ni mfalme wa amani, ambaye ni mfalme wa haki.
He had no father, he had no mother, he never did begin, and he never will end.
Hakuwa na baba, hakuwa na mama, hakuwa na mwanzo wala kamwe hatakuwa na mwisho.
So it was nothing else but the Almighty.
Kwa hiyo huyo hakuwa kitu kingine ila Mwenyezi.
And he met him on the road home from the slaughter of the king.
Na alikutana naye alipokuwa akirudi nyumbani kutoka kumpiga mfalme.
He met the possessor, the one who owned all things, met him on the road back.
Alikutana na muumba yule ambaye alimiliki vitu vyote, alikutana naye alipokuwa akirudi.
What a glorious thing.
Ni jambo lenye utukufu jinsi gani!
Now, Abraham, I like this. Abraham was heir to all by the promise. So he could lay claim to everything that was in the land and the land itself.
Sasa Ibrahimu, ninapenda jambo hili. Ibrahimu alikuwa ni mrithi wa yote kwa ahadi. Kwa hiyo angeweza kudai kila kitu kilichokuwa nchini na nchi yenyewe.
Abraham had been given the promise. Now, we understand that Abraham was the poorest man in all the country because he lived out in the desert and lived in peace with God, and Lot, rich, lived in the city and become the governor of the city, sat in the gate as a judge, and judged the city and had all the riches and things.
Ibrahimu alikuwa amepewa ahadi. Sasa tunafahamu ya kwamba Ibrahimu alikuwa maskini kuliko wote nchini mwote, kwa kuwa aliishi huko jangwani, naye aliishi akiwa na amani na Mungu. Naye Lutu tajiri aliishi jijini na akawa gavana wa jiji hilo. Alikaa langoni, alikuwa ni hakimu na aliamua kesi za jiji hilo, naye alikuwa na utajiri wote na kadhalika.
But Abraham was in the desert and perhaps the poorest man in the land, and yet a claim to possess it all.
Lakini Ibrahimu alikuwa huko jangwani na nini, labda mtu aliye maskini kuliko wote nchini, na hata hivyo alidai kumiliki vyote.
Amen.
Amina, hilo ndilo ninalopenda.
That's what I like. Oh, tonight, we may not be rich in this world's goods, but we possess all things.
Lo, usiku wa leo huenda tusiwe matajiri katika mali ya ulimwengu huu, bali tunamiliki vitu vyote.
The church itself possesses all things.
Kanisa lenyewe linamiliki vitu vyote, hata ingawa ni maskini, bali ni tajiri na linamiliki vitu vyote.
Yet poor, yet rich, and possess all things. I like that.
Ninapenda jambo hilo.
We are the old song we used to sing years ago, my Father is rich with houses and lands.
Yeye tunamiliki. Ule wimbo wa zamani tuliozoea kuuimba miaka kadhaa iliyopita, Baba yangu ni tajiri wa nyumba na mashamba, yeye anaushikilia utajiri wa ulimwengu mkononi mwake.
He holdeth the wealth of the world in his hands.
Rubi na almasi na fedha na dhahabu, makasha yake yamejaa.
Rubies and diamonds and silver and gold, his coffers are full. He has riches untold.
Ye ana utajiri usiosemekana, nasi tunazimiliki kwa maana sisi ni mtoto wa mfalme.
And we are possessor of it because we are a child of the King.
Amina. Mtoto daima huwa mrithi, tunajua.
Amen. Child always fall there, we don't. All right. Abraham could lay hold on it, yet poor.
Vema, Ibrahimu angeweza kushikilia jambo hilo, ingawa ni maskini.
His cattle was starving. Lot took the best ground.
Ng'ombe wake walikuwa wakifa kwa njaa. Lutu alichukua ardhi iliyokuwa nzuri sana, maji yake yalikuwa haba, siku zenye joto, na wachungaji wake walikuwa na shida, na kila kitu kilionekana kimemwendea Ibrahimu vibaya.
His water was short, hot days, and the herdsmen had been in trouble, and everything looked like gone wrong for Abraham, yet he owned the whole thing.
Hata hivyo, ye alimiliki mali hiyo yote.
And today the true believer is cast out from among the people, called a fanatic, holy roller, or some kind of an insulting name, some kind of religious fanatic, and yet is heir to the whole heavens and earth.
Na leo hii mwaminio wa kweli ametupwa nje kutoka miongoni mwa watu, akaitwa mlokole, mtakatifu anayejifingirisha, ama namna fulani ya jina la matusi, namna fulani ya mkereketwa wa kidini. Na hata hivyo, yeye ni mrithi wa mbingu zote na nchi.
Blessed are the meek, they shall inherit the earth.
Heri wenye upole, hao watairithi nchi.
Oh my!
Lo, jamani, nena kuhusu kukusukuma nje kwenye kibanda ama mahali fulani bila hata pesa za kutosha kulipia kodi yako ya nyumba, hata hivyo unamiliki vyote.
Talk about push you out in a cabin or somewhere, hardly enough money to pay your rent, yet you own it all. Amen. Have to work and toil and sweat for a few dollars to make an earned honest living, to put shoes on your children's feet and to feed their little hungry mouth, and yet own
Amina. Inakubidi kufanya kazi kwa nguvu na sulubu na kutoa jasho kwa ajili ya dola chache kupata riziki, maisha ya uaminifu, kuivalisha miguu ya watoto wako viatu na kuulisha mdomo wao mdogo wenye njaa, na hata hivyo unamiliki, ni mrithi wa kila kitu kilicho hapa.
to everything that's here, the meek shall inherit the earth.
Wenye upole watairithi nchi, wanaimiliki.
They possess it. Oh my.
Lo, jamani, ninapenda jambo hilo.
Possessor of the earth. What is the believer? The believer has a title abstract deed.
Mmiliki wa nchi ni kitu gani? Mwaminio. Mwaminio ana hati ya kumiliki, hati miliki asilia.
That's right. By Jesus Christ, that he shall be the possessor of this entire universe.
Hiyo ni kweli kwa Yesu Kristo, ya kwamba yeye atakuwa mmiliki wa ulimwengu huu wote.
Right. The meek shall inherit the earth.
Hiyo ni kweli. Wenye upole watairithi nchi.
Abraham
Ibrahimu alikuwa angeweza kumiliki nchi hiyo kwa sababu na yaliyokuwemo.
could possess that land because of what was on it. God given it to him, and Lot was a part of that land.
Mungu alimpa, na Lutu alikuwa ni sehemu ya nchi hiyo.
So Abraham had a right to it.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na haki.
He could call
Kwa hiyo angeweza Angeita ama kuishika.
He said, now, God, you made me the promise.
Yeye alisema, sasa Mungu, wewe ulinipa ahadi ya kwamba kile kilichokuwa nchi hii na vyote vilivyo ndani yake vilikuwa ni vyangu, nawe ulifanya ahadi hiyo. Sasa jamaa yangu amechukuliwa na yote aliyonayo yameenda.
In other words, if I'd apply today, I'd say the church
Kwa maneno mengine, kama ningaliweza kulitumia kwa siku hizi, ningesema kanisa lingeweza kusema, Bwana Mungu, huyu hapa ndugu yangu, je, amelala hapa, ameshikwa na kansa, ameshikwa na kifua kikuu, ana nini? Ninaishikilia ile ahadi, ni mali yangu. Wewe umeniambia hivyo. Amina.
There you are. Then you can go after that enemy, that devil, and slaughter it, just
Haya basi, ndipo unaweza kumfuatilia adui huyo, ibilisi huyo, na kumpiga kama tu vile Ibrahimu alivyowapiga wale wafalme na kurudisha urithi wake. Amina. Ninapenda jambo hilo, ni kwa mwaminio.
Yet Abraham had a right to the
Tena Ibrahimu alikuwa na haki kwa ile ahadi, na ahadi hiyo ilikuwa ni yake. Hata hivyo ilimbidi kupigana apate kuimiliki. Amina. Haya basi,
The believer today.
Mwaminio siku hizi. Sasa hivi sisi ni warithi wa vitu vyote. Sasa hivi sisi ni warithi wa kila baraka ya kiroho, kila baraka ya kimwili, kila baraka Biblia inayoahidi. Hata hivyo inakubidi kupigania kila inchi yake.
That's the way God's got it set up.
Hiyo ndiyo jinsi Mungu ameliweka. Siku zote imekuwa hivyo. Inakubidi kupigana upate kumiliki ile unayojua ni mali yako. Inakubidi kupigana upate kuimiliki, na hiyo ndiyo inayotupasa kufanya sasa.
You say, Brother Branham, I need healing. The promise is yours. If you ever get it, you ain't going to get it easy.
Unasema, Branham, ninahitaji uponyaji.
I'm going to tell you that.
Ahadi ni yako, lakini kama ukiwahi kuipata, hutaipata kwa urahisi. Nitakuambia jambo hilo. Itakubidi kuichukua kutoka kwa Shetani. Shetani anakunyang'anya afya yako. Una haki ya kumwendea Shetani useme, irudishie, irudishe. Ninakuja katika jina la Bwana, muumba wa mbingu na nchi, na mimi ni mrithi wake. Nirudishie.
You took my child. You got her mixed up with the wrong boy. You took my boy and mixed up with the wrong girl.
Ulimchukua mtoto wangu, ulimchanganya na mvulana mbaya. Ulimchukua mvulana wangu na kumchanganya na msichana mwovu. Ninawadai. Hiyo ni kweli. Ninawadai watoto wangu. Ninamdai ndugu yangu. Ninamdai dada yangu. Naam, Shetani umewachukua kutoka katika nyumba ya Mungu, ukawashawishi watoke huko, bali ninakuja kuwachukua. Ninawadai.
For why, you know, I'm an heir of all things. Amen. It's given to me.
Vema, unajuaje? Mimi ni mrithi wa vitu vyote. Amina. Nimepewa mimi. Mimi ni mrithi. Ninaweza kudai kila kitu ambacho Mungu aliniahidi. Amina. Haya basi, ni changu. Unakipataje? Jambo fulani ulilofanya? La, Bwana, ni tuzo tusilostahili ambalo Mungu alitupa na ni letu, ni mali yetu. Shetani hawezi kulishikilia kama ukimwendea katika neno lenye mamlaka la kimaandiko pamoja na imani kusema ni yangu, iweke chini. Amina. Utukufu. Ninapenda jambo hilo.
Satan, you lay it down. You took it from me. You give it
Shetani, iweke chini. Ulininyang'anya, irudishe, kwa maana nakupa notisi. Nayo notisi imeandikwa hapa kwenye neno. Mbingu na nchi zitapita, bali notisi hii haitapita. Kwa hiyo ninakuja na notisi hii kukupa wewe kwamba Yesu Kristo alisema, lolote nitakalomuomba Baba katika jina lake atanipa. Nikiuambia mlima huu ng'ooka, wala nisitie shaka moyoni mwangu, bali niamini ya kwamba yale niliyosema yatatimia, yatakuwa yangu. Iweke chini.
That gets him started. Don't get him started, gets him running.
Hilo linamfanya aanze kuondoka. Si kumfanya aanze kuondoka, kumfanya kutimua mbio. Iweke chini, kwa kuwa nimekuja kwa mamlaka ya kimaandiko. Mimi ni mwaminio. Mnalipata? Naam Bwana. Naam Bwana.
What did he have to do first,
Ilimbidi kufanya nini kwanza Ibrahimu kusudi afanye jambo hili? Ilimbidi kuweka imani yake juu ya msingi wa mwamba imara wa neno la Mungu lililoahidiwa.
Look, only thing he had is a little bunch of servants.
Angalia, kitu pekee alichokuwa nacho kilikuwa ni kundi dogo la watumishi, pengine dazani moja. Labda kulikuwa na maelfu kadhaa ya watu wenye silaha. Na watu wake hawakuwa askari, walikuwa ni watumishi, wachunga ng'ombe, watu wa kondoo, wachungaji, pengine visu vilivyochakaa na vilivyoingia kutu ambavyo vilikuwa vimeviokota mahali fulani na kuviweka kwenye huko nje, na mvua kadhaa zilikuwa zimevinyeshea, vilikuwa vimeingia kutu. Bali Ibrahimu hakuwa akiangalia kisu kilichoingia kutu ama kutokuwa na ngao hata kidogo. Yeye alikuwa akiweka imani yake juu ya neno la Mungu. Haya basi, hilo ndilo linalofanya jambo hilo. Hilo ndilo.
Utapiganaje nao utakapofika kule? Hilo si juu yangu, ni juu yangu kuweka imani yangu juu ya yale Mungu aliyosema ni yangu, ninafuatilia kile kilicho changu. Amina. Sasa wakati watu walio wagonjwa wanapoweza kuona jambo hilo, ugonjwa uko karibu kwisha papo hapo. Unaona, hakika wakati mwenye dhambi anapoweza kuona ya kwamba haikubidi kutenda dhambi. Watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu inawabidi kutenda dhambi. Hiyo ni hali ya kusikitisha wakati unaposema yanibidi kutenda dhambi, lakini wakati unapotambua kwamba haikulazimu kutenda dhambi tena, wapo watu ambao wanasimama tu na kulaani na kukucheka usoni mwako na kukuita mjinga na chochote kile. Hao ni watenda dhambi makusudi. Unaona, basi hakuna tumaini kwao. Lakini mtu yule ambaye anaendelea kufanya jambo fulani hawataki kulifanya. Yeye anaiba, hataki kuiba. Pia anasema uongo, hataki kufanya hivyo. Anafanya mambo asiyotaka kufanya, hataki kuwa mwenye dhambi. Kuna matumaini kwake kama unaweza kumwacha aone ukweli. Unaona, njoo kwenye ahadi ya Mungu na uweke imani yako juu ya jambo hilo na utoke uende kule kwa adui. Hawezi kamwe kulishikilia tena. Ni hayo tu, kwa sababu ni yako. Sasa hebu tumwangalie jamaa huyu sasa. Hapa Ibrahimu alisema, mimi ni mrithi, hii ni mali yangu, kila kitu katika nchi hii ni changu, kwa sababu Mungu sijaipata bado, lakini alikuwa anayo, ilikuwa ni yake kwa vyovyote vile.
Now, we are heirs of all things.
Amen.
Is that right?
Sasa sisi ni warithi wa vitu vyote. Hiyo ni kweli. Sisi ni warithi wa vitu vyote. Biblia ndiyo kwanza imekwisha kusema hilo hapa. Sisi ni warithi wa vitu vyote, kila kitu. Hatunayo bado, bali ni yetu. Amina. Lo, utukufu!
I don't own an inch of land, but it's all mine anyhow.
Mimi sina hata inchi moja ya ardhi, bali yote ni yangu kwa vyovyote vile. Hakika yote ni yetu, mali ya watu, kanisa, waaminio. Bibi harusi wa Kristo anamiliki kila chembe yake. Urusi inaipigania, Marekani inaipigania hiyo, na huyu akipigania hii na hii upande ule, na halafu wanatuita wenda wazimu. Tulieni tu, ni mali yenu kwa vyovyote vile. Amin. Yote tutairithi hata hivyo. Kwa hiyo acha wagombane na kulipuana, ni yetu sisi, ndio tunaoipata. Wao hata wawezi kuwazia juu yake, bali tunaiwazia haidhuru. Tunaiwazia haidhuru. Ni nani angeliwazia ya kwamba maskini mzee yule pale, maskini hao ng'ombe wazee waliokonda wenye mifupa mitupu kule juu ya kilima, alimiliki vitu vyote? Palestina yote ilikuwa ni yake. Naam Bwana. Kwa hiyo alipofikia mahali ambapo shindano la kuamua lilipokuja, Mungu alithibitisha kuwa pamoja naye. Alilichukua kundi hilo dogo la wanaume, akatoka kwenda huko na kuwapiga kila mmoja wao, na akarejesha mali yake. Amina, ninapenda hilo.
Why? He laid his faith upon God's rock promise.
Kwa nini? Aliweka imani yake juu ya mwamba wa ahadi ya Mungu. Hilo ndilo linalohitajika. Yeye hakujenga msingi mwingine kwenda kujiunga na dhehebu fulani wala kupata kitu kama hiki. Aliweka imani yake juu ya ahadi hiyo. Amina. Ndiyo hiyo, kwenye hiyo ahadi, na hapo akasonga mbele. Upanga ulioingia kutu ama usio na kutu haukuleta tofauti yoyote kwake. Alikuwa ameweka imani yake juu ya ile ahadi.
And when you come forth to be prayed for, if you want salvation, if you want divine healing, no matter what it is, you are a believer.
Na wewe unapokuja mbele kuombewa, kama unataka wokovu, kama unataka uponyaji wa kiungu, haidhuru ni kitu gani, kama wewe ni mwaminio, wewe ni mrithi wa kila ahadi. Kwa hiyo weka imani yako juu ya ahadi na usonge mbele na umwambie Shetani, rudisha, rudisha, ni yangu. Usimwache akudanganye, simama papo hapo mstarini, atairudisha. Mungu alisema atairudisha, kwa hiyo lazima kuirudisha. Hayo ni mamlaka yako. Hiyo ni kweli, mrithi wa vitu vyote.
He stayed on that foundation, promised word.
Yeye alidumu kwenye msingi huo, neno lililoahidiwa, naye alikuwa na mrithi, alikuwa ndiye mrithi. Kwa hiyo alijua jambo hilo vema. Bwana, baada ya hiyo ahadi kuthibitishwa kwake, yeye alifanya ushirika na mwenye kuahidi. Ninapenda hilo, baada ya Mungu kufanya ahadi. Na halafu basi, unaona, Ibrahimu hakuwa amejaribiwa hapo awali, kwa hiyo yeye la namna hiyo, kwa hiyo alijua yote yalikuwa ni mali yake, na hiyo ilikuwa ndiyo ahadi. Hata hivyo, haikuwa imembidi kupigana na jeshi. Hakujua lolote kuhusu jambo hilo. Hakuwa mtu aliyefundishwa kupigana. Ibrahimu hakuwa mpiganaji, alikuwa mkulima. Wala Ibrahimu hakuweza kufanya jambo lolote kwa sababu yeye hakuwa askari. Watu wake hawakuwa askari, walikuwa wakulima. Kwa hiyo jambo pekee angaliweza kufanya ilikuwa ni kuchukua tu ahadi ya Mungu, kuweka imani yake juu ya ahadi na kutoka kwenda kulifuatilia. Ndipo wakati Ibrahimu alipoona jambo hilo na kupata ahadi hiyo na kuona kwamba Mungu alimthibitishia jambo hilo na kwamba yeye kweli hutimiza ahadi yake. Amina. Hiyo hapo.
You've never received the Holy Ghost as yet, don't know nothing about it, and something in your heart telling you that you want it, you stay right there.
Kama bado kabisa hujampokea Roho Mtakatifu, hujui kitu chochote juu yake, na kitu fulani moyoni mwako kinakuambia ya kwamba unamtaka, kaa papo hapo.
That's eternal life. That's what you're heir to.
Huo ni uzima wa milele, huo ndio unaorithi.
Stay right there. And look Satan right in the face and say, you are the robber.
Kaa papo hapo na muangalie shetani moja kwa moja usoni na kusema, wewe ndiwe mwizi, ni wewe.
You are the robber. I've come to possess what Jesus Christ died for me to have.
Nimekuja kumiliki yale Yesu aliyonifia niyapate.
Now hand it back.
Sasa yarudishe.
Get out of my way.
Simile.
Then the first thing you know, the Holy Ghost will pour up on you.
Ndipo jambo la kwanza unajua, Roho Mtakatifu atamiminika juu yako.
And something happens.
Ndipo jambo fulani linatukia, jambo fulani litatukia.
Something happens. What is it? God vindicated, He keeps His word.
Ni kitu gani? Mungu alithibitisha, hushikilia neno lake.
That's just exactly it.
Hiyo ni kweli kabisa.
Then, see, then after you see the word is vindicated to you that you are saved and do have the Holy Ghost, then what?
Alafu angalia, ndipo baadaye unaona neno limethibitishwa kwako ya kwamba umeokoka na Roho Mtakatifu. Halafu kitu gani? Ibrahimu alikuwa amepata ushindi.
Abraham had won the victory.
Huyu hapa anarudi akitembea kiaskari.
Here he come marching back.
Alikuwa akishuka kwenda huku imani yake imewekwa juu ya neno ya kwamba angeweza kukirudisha kile alichokuwa amepoteza.
Going down with his faith laying on the word that he could bring it back, what he had lost, and here he come back with it.
Na huyu hapa anarudi nacho akipiga hatua za mshindi.
Marching the victor's march. That's the same thing you could do.
Hilo ndilo jambo lile lile unaloweza kufanya.
You don't have eternal life, ask God.
Kama huna uzima wa milele, muombe Mungu.
Confess your sins. Believe on the Son of God.
Kiri dhambi zako, mwamini mwana wa Mungu, kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu na useme, Mungu, ninamjia, niko hapa kumpokea.
Accept the baptism of the Holy Ghost. I come for it. I'm here to receive it. Amen. Then you come back.
Ndipo urudi mwendo wa mshindi unaye.
Victor's march. Got it. Amen.
Amina.
Just shining by the birds sing different everybody.
Unaangaza tu jamani, ndege wanaimba tofauti na kila mtu, ndipo unampenda kila mtu.
You're in love with everybody then. That old hatred, malice, strife, done gone.
Ile chuki ya zamani, kijicho, ugomvi vimeondoka.
Love everybody.
Wampenda kila mtu.
Oh, you're just having a great time.
Lo, unakuwa tu na wakati wa furaha sana, ukiimba, ukipaza sauti, ukimsifu Mungu.
Singing, shouting, praising God. Don't care what nobody says about you. It's all right.
Hujali yale mtu yeyote anayosema kukuhusu wewe, yote ni mema.
Sure. On the victor's march.
Hakika unatembea mwendo wa mshindi.
Then, who come out to meet him?
Basi ni nani aliyetoka kuja kumlaki?
Who come out to meet him?
Ni nani aliyetoka kuja kumlaki?
Melchizedek.
Melkizedeki. Melkizedeki alitoka akaja kumlaki baada ya kulithibitisha neno lake.
Melchizedek come out to meet him after he had had his word vindicated.
Melkizedeki ndiye aliyempa neno, ndipo akaweka neno lake, imani yake juu ya neno, akapata ushindi, kisha akarudi, ndipo akafanya ushirika.
Melchizedek's the one gave him the word. Then he put his word, his faith on the word, got the victory and returned back. Then he had fellowship.
Amina.
Amen.
Sasa utafanya hivyo pia.
Now you will too.
Lo, neno lake litakuwa kitu kipya kwako wakati wote mara utakapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Oh, his word will become something new to you whenever you once get the baptism of the Holy Ghost. Oh, my.
Lo, jamani, lo, unasema siwezi kuona mambo haya.
Oh, you say, I can't see these things. I don't believe in shouting.
Siamini katika kupaza sauti, siamini katika kunena kwa lugha, siamini katika uponyaji wa kiungu.
I don't believe in speaking in tongues. I don't believe in divine healing. It just shows you've never got the victory.
Inaonyesha wewe kabisa hujapata ushindi.
That's right. But one time you get the victory, then you got it.
Hiyo ni kweli, lakini wakati mmoja utakapopata ushindi, ndipo umeupata.
Then you have it.
Basi unao.
Yes, sir, then you can shout.
Ndiyo Bwana, ndipo unaweza kupaza sauti. Mimi umeona, wakati mmoja nilikuwa nikifikiri juu ya kucheza katika roho, kuna mtu fulani akisimama na kucheza katika roho.
I used to see one time, I used to think about dancing in the Spirit. See somebody stand and dance in the Spirit. Now, I've seen a mockery put on of it, and I've seen the real thing too.
Sasa nimeona uigaji ukifanywa juu yake, bali nimeona kitu halisi pia.
So I come to find out why could people dance in the Spirit.
Kwa hiyo nilikuja kuona kwa nini watu waliweza kucheza katika roho. Vema, sijapata bado kuona mmoja akifanya yasiyofaa, sijaona mmoja bado akitenda maovu.
Well, I never seen one yet get out of the way. I never seen one yet act immorally.
Daima ninaliona likifanywa kwa heshima tu na kwa utaratibu na utamu, na hata wenye dhambi wanakimbilia madhabahuni na kuokoka wakati linapoendelea.
I always see just as decency and order and sweetness. Even sinners run up the altar and get saved when it's going on. Well, I wondered why it was. I come to find out it's
Vema, nilishangaa ni kwa nini ilikuwa hivyo, ndipo nikaja kutambua ilikuwa ni ushindi.
David danced before the Lord when the ark was brought back to its resting place.
Daudi alicheza mbele za Bwana wakati sanduku la agano liliporudishwa kwenye mahali pake pa kupumzika.
Amen. When David saw the word as it was then at the stone brought back to its right place, David rejoiced and danced in the Spirit around and around and around.
Amina. Wakati Daudi alipoliona neno kama lilivyokuwa kwenye vibao vya mawe wakati huo, limerudishwa mahali pake sahihi, Daudi alishangilia na kucheza katika roho, akazunguka na kuzunguka na kuzunguka.
Why? He saw the word back in its place.
Kwa nini? Aliona neno limerudishwa mahali pake.
Amen.
Amina. Kile neno ninachohitaji si kutoka kwenye seminari fulani, mchanganyiko fulani wa kithiolojia, bali ni mhubiri wa mtindo wa kale aliyetumwa na Mungu, akiwa nyuma ya mimbara, akiwa na neno, tukiona Mungu akilithibitisha, kulihakikisha.
What the word needs is not out of some seminary, some theological mix-up, but an old-fashioned God-sent preacher behind the pulpit with the word. Seeing God vindicated, proof.
Ndipo Daudi akasema, utukufu kwa Mungu, jambo ndilo hili.
Then David said, glory to God. Around, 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 around. His little stuck-up wife stood up there being a king's daughter.
Akazunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka.
Said, why, he embarrasses me.
Maskini mke wake mwenye kiburi ameketi pale akiwa ni binti ya mfalme, akasema, mbona ananiaibisha.
And David said, you don't like that? What's this? And around, around, around again.
Ndipo Daudi akasema, ati hupendi hilo?
Yes. Oh, my.
Angalia hili.
What a time he had.
Basi akazunguka na kuzunguka tena. Naam, lo jamani, ni wakati wa jinsi gani aliyokuwa nao.
You know, God looked down out of heaven and said, David, you're a man after my own heart.
Najua Mungu aliangalia chini kutoka mbinguni akasema, Daudi, wewe ni mtu unayeupendeza moyo wangu.
See?
Unaona?
Why?
Unaona? Kwa nini?
He had done lost all pride.
Alikwisha kupoteza majivuno yake, alikwisha kupoteza mambo yake yote.
He'd done lost all his. Yet he was married to a king's daughter, but that wasn't even considered then.
Hata hivyo alikuwa amemuoa binti wa mfalme, bali hilo hata halikufikiriwa wakati huo. Alijua ya kwamba alikuwa anamjua muumba wa mbingu na nchi, na hapa lilikuwapo neno la Mungu likirudi moja kwa moja miongoni mwao tena.
He knew that he was acquainted with the possessor of heavens and earth. And here was the Word of God coming right back among them again.
Naye Daudi alikuwa na furaha sana hata akacheza.
And David was a happy man. He just danced as hard as he could.
Alicheza tu kwa nguvu alivyoweza.
Miriam, she grabbed the tambourine, went down the bank, dancing on the other side.
Miriamu alinyakua tari akashuka akaenda ufukoni akicheza kwenye ng'ambo ya pili.
After she come through the Red Sea and seen her
Baada ya kupita kwenye bahari ya Shamu na kuona adui zake wamekufa maji, basi aliweza kucheza katika roho. Wakati alipoona adui waliokuwa wamemtesa wamekufa, ndipo akacheza katika roho. Naam. Sasa unaona, baada ya kushinda vita ndipo utukufu wa Mungu hushuka.
Now we find out that he met him, and after the promise had been vindicated,
Sasa tunaona ya kwamba alimlaki.
he had
Baada ya ahadi kuthibitishwa, alikuwa na ushirika. Melkizedeki alitoka akaja kumbariki Ibrahimu, na yeye akasema, abarikiwe Ibrahimu na abarikiwe Mungu wa Ibrahimu, muumba wa mbingu na nchi. Lo, jamani, jinsi ninavyopenda jambo hilo, ahadi ya mwaminio.
You say, what's that got to do with us? To every believer. The believer's promise is eternal life.
Unasema, hilo lina uhusiano gani na sisi? Kwa kila mwaminio. Ahadi ya mwaminio ni uzima wa milele. Ahadi ya mwaminio ni uzima, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, saburi, matunda ya Roho, uponyaji wa kiungu, mambo dazani moja niliyoandika hapa chini karibu hivyo, ambayo ni mali yako, ni yako, bali huwezi kuwa nayo mpaka utakapoyapigania. Ni yako. Kila kitu kinachoonekana, kila kitu cha kawaida ambacho kinaonekana ni changu. Mungu alinipa mimi kwa sababu kwa kupitia Kristo yeye alinipa mimi, na vitu visivyoonekana ni vyangu. Amina, ninapenda hilo. Yale unaweza kuona kama vile uponyaji wa kiungu kadhalika, namna hiyo ambayo ni mema, hayo tunayafurahia, bali yasiyoonekana. Sasa sayansi inaweza kuchunguza hapa na kusema, vema, hebu tuone, hebu nimchukue mtu huyu, ulisema aliponywa, hebu nimchukue nimpeleke kule chini nikamchunguze, hebu nione kilichotukia. Hati unasema ulikuwa na uvimbe wakati mmoja, bwana. Naam, papo hapo. Vema, hebu nitoe utafiti wa kisayansi na tuone kama haukudidimia ndani tu wala haukuondoka. Nasema wakati mmoja ulikuwa kipofu na sasa unaona. Ninajuaje? Hebu niangalie kisayansi nione hilo.
Now, they can probe around on that, but
Sasa wangeweza kuchunguza kote juu ya hilo, lakini hata hivyo mimi ni mrithi wa hilo pia, kila kitu cha kimwili. Na halafu mimi ni mrithi wa vitu visivyoweza kuonekana pia, ambapo sayansi haiwezi kuchunguza. Amina, amina, vitu visivyoonekana. Amina, mimi ni mrithi wake. Naam Bwana.
The things that can be seen, I'm heir to that.
Vitu vinavyoweza kuonekana, mimi ni mrithi wake. Dunia hii hii, mimi ni mrithi. Wewe ni mrithi. Kila mwaminio ni mrithi. Je, ni mrithi wake? Vema. Halafu yasiyoonekana, ati mwenye kumiliki nini? Mbingu na nchi. Amina, vitu vyote. Je, unaamini jambo hilo? Unasema, ndugu Branham, na je huko nje ambako huwezi kuona, unajuaje? Ungali ni kwangu. Hiyo ni kweli. Mbingu ni yangu na furahi ni yangu. Mungu alisema hivyo, na hiyo ni kweli. Vema, hujapata kuiona, unajuaje iko? Ninajua iko kwa vyovyote vile. Mungu alisema hivyo. Unajuaje wewe ni mrithi wake wakati hujapata kuiona? Naamini neno lake. Amina. Unaona, mimi ni mrithi, wewe ni mrithi pamoja nami, sisi sote ni warithi pamoja kwa njia ya Kristo Yesu.
Did you notice here in the Corinthian, here in 2 Corinthians, Paul said,
Je, uliona hapa katika Wakorintho, hapa katika Wakorintho wa pili, Paulo alisema hata kuhusu mauti tunamiliki mauti. Wazia jambo hilo, ati kumiliki mauti. Naam Bwana, inatutii.
Well, glory.
Amina. Vema, utukufu. Tayari nimesahau kuhusu ule mlipuko wa bunduki. Sasa unaona kwa nini yeye hakuniua? Kwa sababu asingeweza. Hiyo ndiyo sababu Mungu hakuwa tayari. Angeweza kuja kadri anavyotaka kuja, bali hawezi kukuchukua. Amina.
Glory.
Utukufu. Nililipa deni langu la jambo hilo muda mrefu uliopita, wakati nilipomwamini Yesu Kristo ambaye yu hai milele na milele. Sasa mauti husikiliza yale tunayosema. Amina. Unasema ati mwenye kumiliki mauti. Hilo ndilo Paulo aliyosema hapa katika Wakorintho. Mauti hata hiyo tunaimiliki. Mbona wakati walipokuwa wakijiandaa kukata kichwa chake, yeye alisema, yeye mauti, wapi mwiba wako? Wapi mwiba wako? Nionyeshe mahali unapoweza kunitisha.
Death said, I'll squeeze you down and put you down in the grave and you'll rot and canker. He said, but oh, thanks be to God.
Mauti ikasema, nitakukaba na kukuweka chini kaburini, nawe utaoza na kuharibika. Yeye akasema, lakini lo, Mungu ashukuriwe atupaye ushindi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Because he
Naam Bwana, mauti, kuzimu na kaburi ninavimiliki vyote, kwa sababu yeye alivishinda vyote kwa ajili yetu, mwenye kumiliki.
Just like Joshua and Caleb brought back The evidence of an unseen land that had been given to the people by promise.
Ni kama tu vile Yoshua na Kalebu walivyorejea na ushahidi wa ile nchi isiyoonekana ilikuwa wamepewa watu hao kwa ahadi.
Joshua and Caleb brought back evidence that there was such a land.
Yoshua na Kalebu walirudi na ushahidi ya kwamba kulikuwa na nchi kama hiyo.
Now down here they had the promise of it. God gave them the promise, and they come right up to the land, but they had never seen it.
Sasa hapa chini walikuwa na ahadi yake. Mungu aliwapa ile ahadi, nao wakaja moja kwa moja kwenye nchi hiyo, bali hawakuwa wamepata kuiona.
And Joshua and Caleb went over into the promised land and brought back the evidence that the land was there, and it was a good place, flowing with milk and honey.
Nao Yoshua na Kalebu walienda kwenye nchi hiyo ya ahadi na kurudisha ushahidi ya kwamba hiyo nchi ilikuwa ipo na ilikuwa ni nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali.
Amen.
Amina. Ilikuwa ni kitu gani?
What was it? They was going to possess that land.
Walikuwa wakienda kuimiliki nchi hiyo.
They had the promise. They was on the road over there, and they were almost to the Jordan, and Joshua crossed over and brought back the evidence that it was a good land.
Walikuwa na ahadi, walikuwa njiani wakielekea kule, na walikuwa karibu sana na Yordani. Ndipo Yoshua akavuka na kuleta ushahidi ya kwamba ilikuwa ni nchi nzuri.
Just what Joshua did for the children of Israel. Joshua means Savior. The word Joshua.
Vile tu Yoshua alivyowafanyia wana wa Israeli.
And that's the same thing Jesus done for the church.
Yoshua linamaanisha Mwokozi, neno Yoshua. Na hilo ndilo jambo lile lile Yesu alilifanyia kanisa wakati walipomuua.
When they killed him, he conquered death, conquered hell, he conquered the grave, and he rose up again with the evidence, the baptism of the Holy Ghost, that there is a land
Alishinda mauti, alishinda kuzimu, alishinda kaburi na akafufuka tena akiwa na thibitisho, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba kuna nchi ng'ambo ya mto wanayoiita ya furaha milele.
Amen.
Amina.
He comes back and brought us an evidence.
Yeye alirudi na kutuletea ushahidi.
What does it do, Brother Branham?
Huo unafanya nini, ndugu Branham?
It makes you stop lying, stealing, drinking, cursing, immoral, everything.
Unakufanya uache kusema uongo, kuiba, kunywa pombe, kulaani, maovu, kila kitu.
It makes a new creature out of you.
Unakufanya kiumbe kipya. Mimi ambaye wakati mmoja nilikuwa nimekufa katika dhambi na makosa, hata hivyo mimi ni hai.
I who were once dead in sin, trespasses, nevertheless I live, not me, but Christ.
Si mimi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Heir to the promise.
Mrithi wa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, sir. That land belongs to us. How do you know it? Joshua rose from the dead. Brought back the evidence of the Holy Ghost got it.
Naam Bwana, hiyo nchi ni yetu. Unajuaje? Yoshua alifufuka kutoka katika wafu, akarudi na thibitisho, Roho Mtakatifu ni naye.
Glory. I'm an heir.
Amina. Woo!
Oh, a child of the King.
Utukufu. Mimi ni mrithi. Lo, mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme, mrithi wa vitu vyote.
Child of the King. Heir to all things.
Biblia ilisema hivyo.
The Bible said so. The same God that gave Israel the promise, but that promised land, it was an unseen thing to them.
Mungu yeye yule aliyewapa Israeli ahadi ya nchi ya ahadi ilikuwa ni kitu kisichoonekana kwao.
That same Bible, that same God gave us the promise of eternal life.
Biblia hiyo hiyo, Mungu yeye huyo alitupa ahadi ya uzima wa milele, na Roho Mtakatifu anashuhudia jambo hilo.
And the Holy Ghost bears record of it.
Kristo yu hai, hajafa.
Christ is alive.
Anaishi moja kwa moja miongoni mwetu, anaishi ndani yetu kupitia sisi, anafanya kazi pande zote kutuzunguka.
Not dead. He lives right among us. Lives in us, through us, surrounding us.
Amina.
Amen. Sin sitting on that bench down there the other day when Satan see the chance to kill me.
Ilikuwa ni yeye aliyekuwa ameketi kwenye benchi lile kule hivi majuzi wakati shetani alipoona nafasi ya kuniua, lakini asingeweza kufanya jambo hilo.
Amen. He not do it until Christ says it's ready.
Amina. Naye hatafanya hivyo kamwe mpaka Kristo atakaposema mambo yako tayari.
Amen. No matter how many times he comes, he'll go back empty-handed until Christ gives an order.
Amina. Haidhuru atakuja mara ngapi, atarudi mikono mitupu mpaka Kristo atakapotoa amri.
Amen. Promise.
Amina. Ahadi.
God promised it.
Mungu aliahidi jambo hilo. Ni neno la Mungu ndilo linaloahidi hilo, nasi tunaliamini kwa sababu sisi ni warithi.
God's word that promises. We believe it because we're heirs.
Mimi ni mrithi wa uponyaji wa kiungu.
An heir of divine healing. I'm an heir of joy.
Mimi ni mrithi wa furaha.
I got a right to be happy.
Nina haki ya kufurahi. Kwa hiyo ni kitu gani kinachokufanya uwe na furaha jinsi hii?
So what makes you so happy? I got a right to be.
Nina haki ya kufurahi.
How do you know? Because I'm heir to it.
Unajuaje? Kwa sababu mimi ni mrithi wake. Amina.
Woo, I feel really
Woo! Sasa najisikia kuwa mtu wa dini.
Yes. I'm an heir to happiness. I'm an heir to joy. I'm an heir to peace.
Naam. Mimi ni mrithi wa furaha.
I'm an heir to eternal life.
Mimi ni mrithi wa shangwe.
I'm an heir to the Holy Spirit.
Mimi ni mrithi wa amani. Mimi ni mrithi wa uzima wa milele.
Amen. I'm an heir to every evidence Amen.
Mimi ni mrithi wa Roho Mtakatifu. Amina. Mimi ni mrithi wa kila ushahidi alio nao.
I'm an heir to the authority of God.
Amina. Mimi ni mrithi wa mamlaka ya Mungu.
Amen.
Amina. Ni nani aliyekufanya hivyo?
Who made you that? Not me, he did.
Sio mimi, yeye alinifanya hivyo.
Every one of you is an heir to the same thing.
Kila mmoja wenu ni mrithi wa kitu kile kile, mrithi wa kiti cha enzi.
Heir to a throne. He that overcometh shall sit with me on my throne as I overcome and sit on my Father's throne.
Yeye ashindaye ataketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama nilivyoshinda na kuketi kwenye kiti cha enzi cha Baba yangu.
Amen. An heir of all things.
Amina.
Not just one thing, all things.
Mrithi wa vitu vyote, si kitu kimoja tu, vitu vyote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako.
Everything's under your feet.
Hata mauti iko chini ya miguu yako.
Even death's under your feet. Grave's under your feet.
Kaburi liko chini ya miguu yako.
Hell's under your feet. Sin's under your feet.
Kuzimu kuko chini ya miguu yako. Dhambi iko chini ya miguu yako.
Everything's under your feet.
Kila kitu kiko chini ya miguu yako.
You're heir.
Wewe ni mrithi, nawe umenini?
You are dead and your life is hid in God through Jesus Christ, and you're rose again to eternal life and set in the heavenly places in Christ.
Umekufa na uhai wako umefichwa katika Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, nawe umefufuka tena kuingia katika uzima wa milele, na umeketi katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Lo, jamani!
Call us anything you want to.
Tuite chochote unachotaka, tuite unachotaka, sema sisi ni wenda wazimu ukitaka, bali sisi ni warithi.
Call us what you want to. Say we're crazy if you want to, but we're heirs.
Warithi wa nini?
Heirs to what?
Vitu vyote.
All things.
Je, wewe ni mrithi wa maskani ya Branham?
Are you heirs to Branham Tabernacle? No, I'm an heir to all things.
La, mimi ni mrithi wa vitu vyote, vyote pamoja vinavyoonekana, vilivyopo, vijavyo na kila kitu.
Present, future, everything, I'm an heir to it.
Mimi ni mrithi wake.
Na kila dhambi na uovu vimewekwa chini ya miguu yangu kwa neema ya Yesu Kristo.
And every sin and wickedness has been put under my feet by the grace of Jesus Christ. He rose on Easter morning, triumphed over the death, hell, and the grave.
Yeye alifufuka kwenye asubuhi ya Pasaka, akashinda mauti, kuzimu na kaburi, na kunifanya mrithi na kusema, ngojeni kule nami nitawapa ile ahadi.
Made me an heir and said, wait yonder, and I'll give you the promise.
Na mtumishi wake aliyetiwa mafuta na mwenye mamlaka alisema, ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
And his anointed authoritative servant said, the promise is to you and your children, to them that's far off, even as many as the Lord our God shall call. Heir. Amen.
Mimi ni mrithi. Amina, amina.
Amen.
Yesu alithibitisha jambo hilo kwetu katika kufufuka kwake.
Jesus proved it to us on his resurrection. Oh my.
Lo, jamani,
When we've entered that battlegrounds between death and life.
tukisha kuingia kwenye uwanja huo wa vita kati ya mauti na uzima.
I'm a sinner, Brother Branham.
Mimi ni mwenye dhambi, ndugu Branham.
You don't have to be.
Si lazima uwe.
You're a sinner because you desire to be.
Wewe ni mwenye dhambi kwa sababu unataka kuwa. Si lazima uwe.
You don't have to be. The debt's already paid.
Deni imekwisha lipwa.
Brother Branham, I wish I had joy. You can have it.
Ndugu Branham, laiti ningalikuwa na furaha. Unaweza kuwa nayo.
You're just letting Satan rob you from the privileges that Christ died for.
Unamwachilia tu shetani akunyang'anye baraka ambazo Kristo alizifia.
I'm an heir to it.
Mimi ni mrithi wake.
It's all mine.
Yote ni yangu. Kila kitu alichokifia ni mali yangu, ni mali yako.
Everything he died for belongs to me, belongs to you. We're his children.
Sisi ni watoto wake, sisi ni warithi wake, kila kitu alichofia.
We're heirs of it. Everything that he died for.
Sasa unapoingia kwenye uwanja huo wa vita, aha, hakuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Now, when you enter into that battleground, all there is no such a thing as the baptism of the Holy Ghost.
Unajua, utafanya mambo ya upuzi na kutakuwako na kitu fulani, kutakuwako na kitu fulani tofauti.
You know, you're going to act funny. There's going to be something different. I don't care what different it is. I'm the heir to it.
Sijali ni tofauti vipi, mimi ni mrithi wake.
That's life, and I'm coming after it.
Huo ni uzima, nami ninakuja kuutwaa.
That's right.
Hiyo ni kweli. Hiyo ndiyo inayopaswa kuwa nia ya kila mwenye dhambi.
That's what ought to be the motive of every sinner. I'm coming to receive it on the basis of the Holy Spirit that is here now telling me to come and receive it.
Ninakuja kuipokea juu ya msingi wa Roho Mtakatifu ambaye yupo hapa sasa na ananiambia nije na kumpokea. Ni wangu.
Mine. I'll never rise till I receive it.
Sitaamka mpaka nitakapompokea. Sitakuwa mshupavu wa dini.
I won't be a fanatic. I'm going to stay right here. I don't care what anything goes.
Nitakaa papa hapa, sijali ni kitu gani kinachotendeka.
I'll never cease praying till you give me the Holy Ghost, Lord, and I know you'll do it right now.
Sitaacha kuomba mpaka wewe utakaponipa Roho Mtakatifu, Bwana.
If there's anything wrong in my life, tell me about it and I'll do it.
Nami ninajua utafanya hivyo sasa hivi. Kukiweko na jambo lolote baya maishani mwangu, niambie habari zake, nami nitalifanya.
Tell me if it's all right, I'll go make it right.
Liwe ni nini, Bwana, nitaliweka sawa.
If God doesn't reveal anything, Satan, I come forward.
Kama Mungu hafunui lolote, sema basi, Shetani, ninakuja kumpokea.
You can't stand there no longer. Get out of my way!
Huwezi kusimama pale tena, nipishe. Haya basi, mrithi wa vitu vyote, mrithi wa uzima wa milele, mrithi wa uponyaji wa kiungu.
Heir of all things. Heir of eternal life. Heir of divine healing. Oh, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood.
Lo, mrithi wa wokovu, chombo cha Mungu. Nimezaliwa kwa Roho yake, nikaoshwa katika damu yake.
This is my story, this is my song, praising my Savior all day long.
Hii ndiyo hadithi yangu na huu ndio wimbo wangu, kumsifu Mwokozi wangu siku nzima.
Perfect submission, all is rest.
Utii mkamilifu, yote ni shwari.
I, my Savior, am happy and blessed, watching and waiting and looking above, filled with His
Mimi katika Mwokozi wangu nina furaha na kubarikiwa, nikisubiri na kungoja na kuangalia juu, nimejazwa na wema na upendo wake.
Hallelujah.
Haleluya! Haya basi,
There you are. This is my story. This is my song. Heir of salvation. What is salvation?
hii ndiyo hadithi yangu na huu ndio wimbo wangu.
Something that's given to you. It's a gift.
Mimi ni mrithi wa wokovu.
I'm heir of salvation.
Wokovu ni nini?
What kind? Eternal life.
Kitu ambacho umepewa, ni zawadi.
Salvation for my soul.
Mimi ni mrithi wa wokovu.
Salvation for my body.
Wa namna gani? Kwa uzima wa milele.
Salvation for my weariness.
Wokovu kwa ajili ya nafsi yangu, wokovu kwa ajili ya mwili wangu, wokovu kwa ajili ya uchovu wangu, wokovu wa kila kitu.
Salvation for everything. God made me heir of everything through Christ, and He died, rose, and returned back and brought the evidence and poured it out upon us.
Mungu alinifanya mrithi wa kila kitu kupitia Kristo, na yeye alikufa, akafufuka, kisha akarudi na kuleta ushahidi na kummimina juu yetu.
Oh, my. Glory!
Lo jamani, utukufu!
Oh, my.
Lo jamani!
Now you go up there. What do you do? When you go just like Abraham did. Go up there with that promise.
Sasa unaenda kule juu, unafanya nini? Unapokwenda tu kama vile Ibrahimu alivyofanya, unakwenda kule ukiwa na ahadi hiyo.
God, you've told me it's mine. I got faith in your promise.
Mungu, wewe uliniambia ni yangu, nina imani katika ahadi yako, ninaleta neno lako.
I'm bringing your word. You promised it.
Uliahidi jambo hili.
You said, ask and you shall receive.
Ulisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Seek, shall find. Ask, it shall be given. Knock, it shall be opened. Here I am, Lord.
Mimi hapa Bwana, nipo hapa, ninabisha, ninatafuta, ninaomba, sina budi kumpokea.
I'm here. I'm knocking, seeking, asking. I've got to receive it.
Haya basi, jambo fulani linatukia basi.
There something takes place there.
Lo, wakati unapolitekeleza hilo neno, angalia kile shetani alichofanya wakati Yesu alipoliweka neno juu yake.
Oh, when you lay that word down, look what Satan did when Jesus laid the word down on him. And it's also written.
Na pia imeandikwa, aliruka mbali na waya huo, kama nilivyosema hivi majuzi usiku.
He jumped away from that wire, as I said the other night. Yes, sir.
Naam Bwana. Ndipo nini baada ya wewe kushinda?
Then, what if you overcome?
Unashindaje?
How do you overcome? Could you ever do it by yourself?
Ungeweza kufanya jambo hilo peke yako?
No. Somebody went before you and overcome for you.
La, mtu fulani alikutangulia na akakushindia.
It's Christ. I'm just the heir of it.
Ni Kristo.
I don't have to do anything.
Mimi ni mrithi wake tu, hainibidi kufanya lolote.
I'm the heir of the promise.
Mimi ni mrithi wa hiyo ahadi.
Only thing I have to have is put my faith on His promise.
Kitu pekee ninachopaswa kuwa nacho ni kuweka imani yangu juu ya ahadi yake.
Do you see it?
Unaliona, ndugu Branham? Je, wewe unastahili jambo hilo?
Brother Branham, you worthy of that? No.
La.
You think I'm worthy?
Je, unafikiri mimi nastahili?
No.
La. Je, unafikiri askofu anastahili?
You think the bishop's worthy? No.
La.
Is there ever a man worthy? No.
Je, kuna mtu wakati wowote anayestahili?
Why?
La.
You're an heir.
Vema, kwa nini? Wewe ni mrithi.
If you're the biggest drunkard in the world and your father left you $1 million, whether you're worthy or not, his heir, you're the heir of your father's inheritance.
Kama ulikuwa umlevi mkubwa sana ulimwenguni na baba yako alikuachia dola milioni 1, kama unastahili ama hustahili, mrithi wake, wewe ndiwe mrithi wa urithi wa baba yako.
Whatever he left you, it's yours, whether you're worthy or not.
Chochote alichokuachia ni chako, haidhuru kama unastahili ama hustahili, alikuachia.
He left it to you. Amen.
Amina.
I was a sinner, but I'm heir.
Nilikuwa mwenye dhambi, lakini mimi ni mrithi.
I was no good. Not yet, but still I'm an heir.
Nilikuwa sifai bado, bali ningali ni mrithi.
Die and go to hell, but I'm an heir.
Ninapaswa kufa na kwenda kuzimu, bali mimi ni mrithi.
Heir of what?
Mimi ni mrithi wa nini? Uzima wa milele. Unajuaje utaupata?
How do you know you're going to get it?
Niliuhisi. Roho Mtakatifu aliuleta.
The Holy Spirit brought it.
Yesu alifufuka katika wafu kusudi upate kuja.
Jesus rose from the dead so it could come.
Na sasa umekuja na unashuhudia na kuthibitisha vile vile kabisa alivyosema ungefanya.
Now it's come and it bears record and vindicates just exactly what it said it would do. I passed from death unto life.
Nimepita toka mautini kuingia uzimani.
I become a new creature in Christ Jesus.
Nimekuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
And I'm heir.
Kwa hiyo mimi ni mrithi. Naam Bwana. Sasa niko safarini mwangu.
Now I'm on my march. Amen.
Amina. Vitu vinauawa.
Things are slaughtered. What's all them mean things I done?
Mambo hayo yote mabaya niliyofanya ni nini?
It's like Miriam did.
Ni kama tu vile Miriamu alivyofanya.
Look back there, there they are dead, buried in the sea of forgetfulness, in the book of God's great book in heaven.
Aliangalia huko nyuma, hayo hapo yamekufa, yamezikwa katika bahari ya usahaulifu, katika kitabu cha kitabu kikuu cha Mungu mbinguni.
It's done been.
Imekwisha. Jina langu tayari limewekwa kwenye kitabu hicho na tayari kimetiwa muhuri na kuwekwa kwenye bahari ya usahaulifu, na kitabu kipya kilicho na jina jipya lililoandikwa utukufuni, na ni langu.
My name is done been put on that book and done sealed and put down in the sea of forgetfulness, and a new book with a new name written down in glory in its mind.
Naam.
Now we're heir of all things.
Sasa sisi ni warithi wa vitu vyote. Basi ndipo kama vile ambapo Ibrahimu, je, Mungu alimwambia nini?
Then, like when Abraham, what did God tell him? This land belongs to you.
Nchi hii ni yako, kilicho ndani ya hii ni chako.
What's in this is yours. Look east, north, west, and south, it's all yours.
Angalia mashariki, kaskazini, magharibi na kusini, yote ni yako, kila kitu hapa.
Everything here. I want you to come journey in a strange land, and I'm going to make you heir, and I'll give you this to you and your seed after you, forever.
Ninataka uje usafiri katika nchi ya kigeni, nami nitakufanya mrithi wa nchi hiyo. Nitakupa hii wewe na uzao wako baada yako milele.
Now, Abraham, only thing he had to do is put his faith on that promise, pick up his sword, and take off.
Sasa Ibrahimu, jambo pekee alilopaswa kufanya ilikuwa ni kuweka imani yake kwenye ahadi hiyo, atwae upanga wake na aondoke.
When the crucial moment comes, he got down there and God fought his battle.
Hapo ule wakati muhimu sana ulipowadia, alishuka akaenda kule na Mungu akavipigana vita vyake.
And when he fought the battle, he slaughtered the kings.
Wakati alipopigana vita, aliwapiga hao wafalme.
And here he was coming back.
Naye huyu hapa alikuwa anarudi.
Amen.
Amina.
All over now.
Yote yamekwisha sasa.
Brother, he could shout.
Ndugu, angeweza kupaza sauti.
Here all the young men shouting and praising the Lord.
Wasikilize hao vijana wote wakipaza sauti na kumsifu Bwana.
Here comes Abraham, and who come out to meet him?
Huyu hapa Ibrahimu anakuja. Na ni nani anayejitokeza kuja kumlaki?
Melchizedek, king of Salem. Look what they did.
Melkizedeki, mfalme wa Salemu.
After the battle was over, they could sit down and take bread and wine.
Na hebu angalia waliofanya. Baada ya vita kwisha, wangeweza kuketi chini na kula mkate na divai.
The king brought out bread and wine.
Mfalme alitoa mkate na divai.
Why did he do it? After the battle was over.
Mbona alimfanyia hivyo? Baada ya vita kwisha, baada ya kupatikana kwa ushindi, ndipo waliweza kuketi chini na kula ushirika pamoja, kuzungumziana na kula ushirika pamoja.
After the victory was won. Then they could sit down and take the communion together, talk with each other, and eat the communion together.
Lo, hilo ndilo Mungu analotaka watoto wake wafanye usiku wa leo.
Oh, that's what God wants His children to do tonight.
Basi vipi kukuhusu wewe ndugu Branham?
Then what about you, Brother Branham? What about that church you're talking to?
Vipi kuhusu kanisa hilo unalolihubiria?
We are the seed of Abraham.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu, wao ni uzao wa kifalme wa Ibrahimu.
They're the royal seed of Abraham. We're the seed of Abraham by the promise.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa ahadi kupitia kwa Kristo Yesu tunakuwa uzao wa Ibrahimu, na sisi ni warithi pamoja naye kulingana na ahadi.
In Christ Jesus we become Abraham's seed and are heirs with him according to the promise. Then Abraham was heir, I'm an heir.
Basi kama Ibrahimu alikuwa ni mrithi, mimi ni mrithi. Mimi ni mrithi pamoja na Ibrahimu, na wewe pia.
I'm an heir with Abraham, and so are you. And how did it come through the royal seed of Abraham, which was Christ Jesus?
Na ilitokeaje? Kupitia kwa uzao wa kifalme wa Ibrahimu ambao ulikuwa ni Kristo Yesu, yule aliyeahidiwa kwa imani.
The promise won by faith. Abraham received the son as one from the dead. And we received the son that was not even a son or no way to be here, and God made him and sent him to us.
Ibrahimu alimpokea mwana kama aliyetoka kwa wafu, nasi tulimpokea mwana ambaye hata hakuwa ni mwana wala hana njia ya kufika hapa, na Mungu alimuumba na kumtuma kwetu, naye akaja na kulipa adhabu ya dhambi zetu, na kwa mauti yake ninakuwa mrithi.
And he come and paid the penalty of our sins, and by his death I become an heir. Oh my. And all the wickedness of the devil is behind it.
Lo, jamani! Haya basi, na uovu wote wa Ibilisi umeshindwa.
Praise be to God.
Mungu asifiwe. Kushinda.
Overcome.
Ni wangapi wameshinda usiku wa leo?
How many's overcome tonight? Let's lay your hand.
Hebu tuone mkono wako.
By the grace of God, I've overcome.
Kwa neema ya Mungu nimeshinda.
Praise be to God. You know what I think we ought to do right now?
Mungu asifiwe.
I just get started out here and keep you half a night.
Unajua kila ninachofikiri tunapaswa kufanya sasa hivi, naanza tu kuzungumza moja kwa moja hapa na kuwaweka nusu ya usiku.
Let's just have a good dedication service. Dedicate our lives anew to God.
Hebu na tufanye tu ibada nzuri ya kujiweka wakfu, tuyaweke wakfu upya maisha yetu kwa Mungu.
How many feels like doing that? Oh, I got more than one. I got both hands up, my heart too.
Wangapi wanajisikia kufanya hivyo? Lo, nina zaidi ya mmoja sasa. Nimeinua mikono yote miwili juu na moyo wangu pia. Ninataka maisha yangu yazungumze kwa niaba ya Kristo.
I want my life to speak for Christ.
Ninataka kujiweka wakfu upya kwa Kristo.
I want to dedicate myself anew to Christ.
Ninataka mapenzi yake yafanyike, yangu yawekwe nyuma na mapenzi yake yafanyike.
I want His will to be done, mine to be put in the back, and His will to be done. I want to have the victor's march, not because it's me, because I know that the gospel he preached is suffering today on account of denominational man-made doctrines and everything else.
Ninataka kuwa na mwendo wa mshindi, si kwa sababu ni mimi, kwa sababu ninajua ya kwamba Injili aliyohubiri inaumia siku hizi kwa sababu ya mafundisho ya masharti ya kimadhehebu ya kujibunia na kadhalika.
The great victory that we should have is being held back by the enemy.
Ule ushindi mkuu tunaopaswa kuwa nao umezuiliwa na adui. Mungu, jalia ni uvute upanga huu, jalia umetamete na ung'are na nisonge mbele.
God, let me pull this sword, let it sparkle and shine, and march forward. Let my will be in the back and His word go in the front like that.
Jalia mapenzi yangu yawe nyuma na neno lake likitangulia namna hiyo, upanga mkali ukatao kuwili ukifanya njia.
A sharp two-edged sword making a way. Let's stand to our feet now and dedicate ourselves
Hebu tusimame kwa miguu yetu sasa na tujiweke wakfu upya.
Each one in your own way.
Kila mmoja kwa njia yako mwenyewe, jiweke wakfu kwa Bwana.
Dedicate yourself to the Lord. Let's raise up our hands now to God, each one.
Na tuinue mikono yetu sasa kwa Mungu, kila mmoja.
Our Heavenly Father, tonight we are dedicating ourselves to you in the best that we know how.
Baba yetu wa mbinguni, usiku wa leo tunajiweka wakfu kwako vizuri kabisa tujuavyo.
We know that we are heir of all things. You promised it, Lord Jesus,
Tunajua ya kwamba sisi ni warithi isipokuwa sisi wenyewe tuweke imani yetu kwenye ahadi yako. Sasa wewe ulisema katika Biblia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, wala hataingia hukumuni, bali atapita, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua katika siku ya mwisho. Hiyo ndiyo ahadi. Hivyo ndivyo wewe ulivyosema, hivyo ndivyo tunavyoamini.
And Lord God, oh, Holy Spirit, move upon us.
Na Bwana Mungu, ee Roho Mtakatifu, tenda kazi juu yetu.
Move, O Lord.
Lo, tenda kazi Mungu, tenda kazi ee Bwana ndani yetu. Roho wa Mungu aliye hai, tupokee Bwana, katika jina la Kristo tupokee. Nisafishe, nifinyange, niumbe ee Mungu, katika mfano wa mwana wa Mungu. Nitwae Bwana, mimi ni wako. Ninakupa kanisa hili, ninatoa kila nafsi hapa kwako pamoja na yangu Bwana. Sasa tuumbe na utufinyange, jalia tusahau njia zetu za dhambi na mbaya, na tujue mradi tu tunaweka imani yetu, imani tuliyo nayo juu ya neno lako lililoahidiwa, utatuchukua kupita kutoka ushindi hadi ushindi. Umeahidi jambo hilo. Shetani hawezi kutudhuru Bwana. Angeweza kufanya jambo lolote awezalo kufanya, wala hawezi kutugusa. Wakati ulipomwachilia juu ya Ayubu wakati mmoja, wewe ulisema usiutwae uhai wake. Yeye alifanya kila kitu ila kuutwaa, bali asingeweza kufanya jambo hilo kwa kuwa ahadi yako ilikuwa ingali pale kwa Ayubu. Na Mungu, wewe ungali ni Mungu yeye yule leo, unawalinda walio wako. Tunajua ni kweli, nasi tunajiweka wakfu upya. Osha nafsi zetu zenye dhambi Bwana, tunapokiri imani yetu na Kristo Yesu tupokee. Na wakati tunapoanza kushiriki meza hii ya Bwana Mungu, nena nasi mioyoni mwetu. Tuambie sasa mahali tumekosea, tuonyeshe mahali kosa letu lilipo Bwana. Tunalitubu kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu ninaweka dhambi zangu zote juu ya madhabahu Bwana. Kwa unyenyekevu ninajilaza mwenyewe juu ya neno lako Bwana na kwenye rehema yako. Nipo hapa Bwana, fanya nami utakavyo. Hicho ndicho kilio cha kanisa hili Bwana, fanya nasi utakavyo. Naweza tu kuzungumza juu ya nafsi yangu Bwana, bali ninaamini mioyoni mwao wanaamini jambo lile lile. Fanya nasi utakavyo. Tunaamini, tunataka kuwa warithi, nasi tunajua ya kwamba sisi ni warithi mradi tu tunakaa katika Kristo Yesu. Sisi ni warithi pamoja naye mbele ya kiti cha enzi. Sasa kuwa pamoja nasi, yaponye magonjwa miongoni mwetu Bwana. Kama kukiwapo na mwili ulio mgonjwa hapa usiku wa leo, uguse, uponye, upe afya. Tujalie Bwana. Kukiwako na nafsi inayougua na iponywe sasa hivi. Jalia nafsi hiyo iliyolemaa inyoshwe. Jalia magoti hayo manyonge yanayoning'inia chini na hiyo mikono dhaifu iinuliwe katika utukufu na makelele kwa Mungu. Jalia njia zilizopindika zinyoshwe na kuwe na njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana, tunaamini wewe unakuja hivi karibuni. Na jalia tulitangaze neno lako Bwana, na tufanye njia kuu nyikani, mahali palipopindika panyoshwe kwa ajili ya Bwana wetu, na tulipulie mbali kila shina la kimadhehebu, na tulipulie mbali kila shina la uchungu, tulipulie mbali kila namna ya uovu, husuda na ugomvi, kusudi neno la kweli la Mungu litiririke kama mito ya furaha. Tujalie Baba, tunajitoa kwako sasa kabla tu hatujashiriki meza hii ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina.
While Sister Spencer wants prayer for her body.
Wakati dada Spencer anataka maombi kwa ajili ya mwili wake. Mungu akubariki dada Spencer. Baba wa mbinguni, maskini mwanamke huyu mtakatifu na huyu ambaye ameketi, unamwona mwanamke kiwete, na huyu binti wa Ibrahimu haikumpasa afunguliwe siku ya Sabato? Na sasa huenda wengi wa marafiki wake Bwana, marafiki wa kale ambao alikuwa akiwakaribisha hawa wahudumu walipoketi ndani ya nyumba yake, wamekwisha kuaga dunia. Wengi wao wamekwisha kupitia kwenye barabara kuu ya kwenda mbinguni. Ameachwa peke yake Bwana kama ushuhuda. Hakuna mtu sasa, ni watoto wake tu na labda rafiki fulani hapa na pale Bwana, jamaa fulani mara kwa mara, lakini anasimama peke yake kama msitu mkubwa ambao umepeperushwa ukaanguka chini na mti mmoja ukabaki. Mungu, ninaomba ya kwamba utaangalia chini kwa rehema Bwana, ya kwamba ameimarika sana na amesimama juu ya mlima wa Kalvari Bwana, akiwa na shina na msingi katika imani ya Kristo.
Naweka mikono yangu juu ya mwanamke huyu mkongwe mpendwa na kulaani kifundo hiki chini ya ulimi wake, ya kwamba kimwache na afanywe mzima katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Asante dada Spencer, itafanyika. Usitilie shaka tu hata kidogo.
All right.
Vema, imani yangu inakutumainia wewe, ewe mwanakondoo wa Kalvari,
My faith up to thee, Calvary,
Mwokozi wa kiungu.
Divine.
Sasa nisikie
Now hear me while I pray.
ninapoomba, ziondoe dhambi zangu zote,
Sins away, nor let
wala usiniache nipotee
ever stray
kutoka kwako kwenda kando. Sikilizeni, imbeni pamoja nami sasa.
Listen, sing with me now.
Wakati nikipitia mashaka ya giza ya maisha na huzuni imenizunguka,
Around me spread,
wewe uwe kiongozi wangu,
guide,
amuru giza ligeuke kuwa mchana,
today,
pangusa huzuni na machozi. Lo, hebu nifanye wako kabisa tangu leo. Kutoka kwenye kilindi cha moyo wako sasa, Mungu tu ndiye anayejua hilo. Kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kweli unamaanisha ya kwamba jalia tangu leo, Bwana, niwe wako kabisa. Hebu na tuimbe hiyo sehemu ya mwisho tena.
Let's sing that last part again.
Wala usiniache nipotee kutoka kwako kwenda kando. Sasa sote pamoja. Mchungaji mkuu wa kundi, wewe ulitufundisha ya kwamba tunapaswa kuomba namna hii.
You taught us that we should pray like this. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, na utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mwaweza kuketi. Nimeombwa maombi kwa ajili ya mtoto wa dada Shepherd. Ndiyo kwanza nikumbuke ya kwamba walipiga simu muda kidogo uliopita kwa ajili ya maombi ya mtoto huyo, nami nikamwombea. Ilikuwa nifanye mazungumzo ya faragha papa hapa, wala nisingeweza kupitia nyumbani, bali walisema maskini msichana huyo mdogo alikuwa mgonjwa na alikuwa na homa, na kwa namna fulani kukakamaa, ambako hapana shaka ni kirusi tu kinachozunguka. Unajua kuhusu hilo. Wakati mwingine misuli yao inajivuta ndani hivi kwamba inakubidi kuikunjua kunjua kwa mikono yao, kama vile Bibi Hale na wengi hapa chini. Ni kirusi kinachozunguka. Naye niliomba dua, nami nilisema kama mtoto huyo mchanga hakupata nafuu zaidi ifikapo saa 3 ama kwenye wakati tutakapofunga ibada, wapige simu hapa nasi tungewapitia. Kama mtoto huyo mchanga alipata nafuu, sawa. Kwa hiyo hebu kwa unyenyekevu tu sasa, kabla hatuja kula ushirika, tumwombee mtoto huyo. Bwana Yesu, mtoto huyo mchanga, sijui ana umri gani wala chochote kile, bali ni mmoja wa wanafunzi wetu wapendwa hapa Bwana, mmoja wa waaminio wetu, ni mtoto wao wa dada Shepherd na ndugu Shepherd, lulu ndogo ambayo umewapa Bwana. Tunaomba ya kwamba utamwangalia na kumbariki na kumlinda na kumponya na kumpa afya.
We claim it right now. After this message, we claim it.
Tulimdai sasa hivi. Baada ya ujumbe huu, tunamdai huyo. Tunamdai kwa ajili ya utukufu wa Mungu kulingana na neno lake. Katika jina la Yesu Kristo, jalia ugonjwa umwachilie mtoto huyo. Na jalia mtoto huyo apone na awe mzima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa limenenwa, sasa litatendwa.
Amina.
Do you believe?
Mnaamini? Kama tukiamini wala kamwe tusitilie shaka, hakika atakufanikisha.
If we trust and never doubt, He will surely bring you out.
Mpelekee Bwana mizigo yako na uiache pale.
Take your burden to the Lord and leave 'em there.
Iache pale. Lo, iache pale. Mpelekee Bwana mizigo yako na uiache pale,
Leave oh, leave Take your burden to the Lord and leave.
ukiamini wala usitilie shaka, hakika atakufanikisha.
If you trust and never
Mpelekee Bwana mizigo yako na uiache pale.
He will surely take your burden to the Lord and leave 'em
Hivyo ndivyo tu unavyofanya. Kama mwili wako unaumwa sana na huwezi kupata nafuu tena, kumbuka tu Mungu mbinguni hujibu maombi.
That's all you do. If your body's racked with pain and your health you can't regain, just remember God in heaven answers prayer.
Sasa Yesu anajua uchungu unaohisi, ye anaweza kukuokoa, anaweza kuponya.
Now, Jesus knows the pain you feel.
Mpelekee Bwana mzigo wako na uuache.
He can save and He can heal.
Sasa hebu na tupeane mikono sisi kwa sisi tunapoimba ubeti huu wa mwisho.
Take your burden to the Lord and leave it.
Uuache pale.
Now, let's just shake one another's hands while we sing this last verse. Leave it.
Ushirika, unajua ushirika.
Fellowship, you know, communion.
Uuache pale. Bwana asifiwe.
Leave it. Praise the Lord.
Mpelekee Bwana mzigo wako na uuache pale.
Leave it there.
Iwapo tutaamini wala tusitilie shaka, hakika atakufanikisha.
If we trust and never He will surely bring
Mpelekee Bwana mzigo wako na uuache pale.
Take your
Lo, si yeye ni wa ajabu! Sasa pamoja na kukiri kwetu imani yetu, kukiri dhambi zetu, tukiamini ya kwamba dhambi zetu zote zimo katika bahari ya usahaulifu.
Oh, isn't he wonderful? Now with our confession, our belief, our confession of our sins, believing that all of our sins is in the sea of forgetfulness.
Yeye atakayekiri dhambi zake, Mungu ni mwenye haki kuzisamehe. Unaona, zimo kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo, wala kabisa hazitakumbukwa tena.
He that will confess his sins, God is just to omit them.
Amen.
They're in the sea of the blood of Jesus Christ, never to be remembered no more. How many of you women know what bleach is?
Ni wangapi wenu enyi wanawake mnaojua dawa ya kuondoa madoa ni nini?
All of you. Now let's just take a great big wash tub full of Clorox.
Ninyi nyote. Sasa hebu na tuchukue beseni kubwa iliyojaa Kloroksi.
That's one bleach.
Hiyo ni dawa moja ya kuondoa madoa, beseni kubwa mno iliyojaa Kloroksi.
A great big tub full of Clorox. And then you're going to take a little eyedropper and you got one drop of black ink in that eyedropper.
Halafu utachukua kidude cha kudondoshea matone, nawe una tone moja la wino mweusi kwenye kidude hicho kidogo.
That's your sin. Stand right up over the tub and squeeze it down.
Hizo ni dhambi zako. Simama moja kwa moja juu ya beseni hilo, ukimiminye kuelekea chini, ndipo uangalie chini kwenye beseni hilo uuone.
Then look down the tub and find it. What become of it? What become of the ink? When it struck that bleach, it was so powerful, it just took the color right out of it.
Imekuwaje? Wino umekuwaje? Wakati ulipogusa hiyo dawa, ilikuwa na nguvu sana, iliondoa tu hiyo rangi kutoka kwake.
It can never be no more. What is it? It's gone.
Hauwezi kuwako tena.
It's eternally lost.
Ni kitu gani? Imetoweka, imepotea milele.
What is it?
Ni kitu gani?
The ink itself becomes Clorox.
Ule wino wenyewe umekuwa Kloroksi. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo kwa kila dhambi iliyotubiwa.
That's the blood of Jesus Christ ever confessed sin.
Ni kitu gani?
What is it? It's forgotten. It's done.
Imesahauliwa, imemalizika, imekwisha, imesamehewa, imetalikiwa, imeondolewa mbali, haiwezi kabisa kukumbukwa dhidi yako tena.
It's finished. It's omitted. It's divorced. It's put away. It can never be remembered against you no more. Somebody's calling my name somewhere.
Mtu fulani anaita jina langu mahali fulani. Vema, Bwana asifiwe.
Well, praise the Lord.
Angali hai.
Thank the Lord.
Bwana ashukuriwe. Tunamshukuru Bwana.
We thank the Lord.
Ee Mungu, jinsi tunavyokusifu kwa wema wako.
Oh, God, how we praise you for your goodness.
Naam, maskini mtu mnyenyekevu huko nyuma alimgusa Bwana, alimgusa.
Yes, humble little soul back there touched the Lord touched her.
Vema, yeye ni kuhani mkuu, anaweza kuchukuana nasi katika mambo ya udhaifu wetu.
All right. He's the high priest that can be touched by the feeling of our infirmities.
Kumbukeni, kila neno ni nanga imara na ya hakika.
Remember, every word is an anchor steadfast and sure as nothing.
Hakuna nini, unaona, weka tu imani yako moja kwa moja juu yake, wala usisogee.
See, just lay your faith right upon it and don't move. Just stay there. Now you can't lay it down there and then grab it up and say, I'll try it again.
Kaa tu pale. Sasa huwezi kuiweka pale chini alafu uinyakue tena na kusema nitaijaribu tena.
Lay it there. Stay right there with it.
Iweke pale. Kaa moja kwa moja pale pamoja nayo. Naam Bwana, kama vile Habili alivyofanya, ufe kabisa kwa mawazo yako mwenyewe.
Like Abel did, die out to your own thoughts. Just say, God, it's your word. It's not what I think.
Sema tu, Mungu, ni neno lako, si vile ninavyowazia, ni neno lako.
It's your word. There it is. And Abel died on the rock. He touched us like little sister there.
Hilo hapo. Naye Habili alikufa kwenye mwamba, na kwamba je, atagusa tu kama vile alivyomgusa dada pale.
Just so simple.
Ni rahisi tu kabisa. Tunajaribu kuifanya hatu nini, shetani hujaribu kuifanya kuwa ngumu sana.
We try to make it, we don't. Satan tries to make it so complicated, you know. Say, oh, you know, that was for a day gone by and all that.
Unajua kusema lo, unajua hilo lilikuwa ni kwa ajili ya siku iliyopita na yote hayo.
That's just unbelievable.
Hao ni wasioamini tu.
But to you who believe, he's precious. Not disallowed indeed, but he is a precious stone coming to a lively stone.
Bali kwenu ninyi mnaoamini, yeye ni wa thamani. Sasa amekataliwa kweli, bali yeye ni jiwe la thamani likilijia jiwe lililo hai, jiwe la thamani, jiwe kuu la pembeni.
A precious stone, the chief cornerstone. Oh my. Oh, he that touches this stone is healed.
Lo, jamani! Lo, ye aligusaye jiwe hili huponywa.
That's all.
Hivyo tu.
Amen.
Amina.
Now, aren't we thankful to the Lord?
Sasa hivi hatuna shukrani kwa Bwana? Tuna furaha tu.
Just glad, I'm so glad that the Lord is God.
Nina furaha sana ya kwamba Bwana ni Mungu. Amina. Nina furaha sana ya kwamba yeye ni Baba mpole, mwingi wa rehema, huliheshimu neno lake, akitimiza agano lake bila kulisahau.
Amen. So glad that He's a tender Father, full of mercy, honors His word, keeping His covenant, never forgetting it. He keeps His covenant.
Yeye hutimiza agano lake, hana budi kulitimiza.
He has to.
Yeye ni Mungu.
He's God.
Yeye alilifanya.
He made it. He's the fountain of all truth.
Yeye ni chemchemi ya kweli yote. Unaona, haiwezekani kuwe na jambo lingine lolote ila ukweli usiogoshiwa wakati wote.
See? There cannot be anything else but unadulterated truth all the time.
Kila neno analosema haliwezi kukosea, na hili ni neno lake.
Every word He speaks is infallible. And this is His word.
Na ee Mungu, jalia imani yangu iwe isiyoweza kukosea ndani yake.
And oh God, let my faith be infallible in it.
Amina. Ndipo inaweza kuwa isiyokosea kama vile neno lisivyoweza kukosea.
It can become infallible as the Word is infallible, then the Word in that kind of faith will produce anything the Word says it will.
Ndipo neno katika imani ya namna hiyo litazaa chochote ambacho neno linasema litazaa.
Amen.
Amina. Kwa hiyo nisafishe Bwana, nijaribu, nisafishe, niponye, nilinde, nibariki na unipe rehema zako.
So cleanse me, Lord. Try me, cleanse me, heal me, protect me, bless me, and give me your blessings is my promise.
Ndiyo maombi yangu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Now,
Sasa nitasoma sehemu ya neno sasa linalopatikana katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 kifungu cha 23.
I'm going to read some of the Word now found in 1 Corinthians, the 11th chapter, 23rd verse. For I have received of the Lord that which I also delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night which he was betrayed, took bread, and when he gave thanks, he brake it and said, Take and eat, this is my body, which is broken for you.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi pia, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, chukueni na mle, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
This do in remembrance of me.
Na vivi hivi yeye akakitwaa kikombe, na baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, hii iwe ndani yenu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
After the same manner he took also, he took the cup, and when he had supped, saying, This is the cup of the New Testament in my blood. This do you as oft as you drink it in remembrance of me. For as oft as you eat this bread and drink this cup, you do shew forth the Lord's death till he come.
Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja.
Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the blood of the body and the blood of the Lord.
Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya damu, mwili na damu ya Bwana.
But let a man so examine himself, and so let him eat of the bread and drink of the cup.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body.
Maana alaye na kunywa isivyostahili hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili wa Bwana.
For this cause many are sick and weakly among you, many sleep.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, watu kadha wa kadha wamelala.
For if we should judge ourselves, we should not be judged.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa.
But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one with another.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojeni mmoja na mwingine, ngojaneni.
Tarry one for another. Now, may I say this? Jesus gave us this commandment before he went to his death.
Sasa hebu niseme jambo hili. Yesu alitupa amri hii kabla hajaenda kwenye mauti yake, akijua ya kwamba alikuwa akienda kule.
Knowing that he was going there, the disciples still wondering what he was talking when they wrote this down.
Wanafunzi wangali wakishangaa kile alichokuwa akizungumzia walipoandika hili.
But he said, this cup is the New Testament of my blood.
Lakini yeye alisema, kikombe hiki ni agano jipya la damu yangu.
This do as oft as you eat it and drink it, you shew forth my death until I come.
Fanyeni hivi kila muulapo na kukinywea, mnaonyesha mauti yangu hata nitakapokuja. Lo, hayo maneno ya thamani!
Oh, those precious words. The disciples no doubt wondered, what does he mean?
Hao wanafunzi hapana shaka walishangaa, je, anamaanisha nini kuonyesha mauti yake?
Show forth his death. How can we do this? Here's all a mystery to them, but not to him.
Tunawezaje kufanya jambo hili?
He was God.
Hili hapa lilikuwa ni fumbo kabisa kwao, bali sio kwake.
He knows what he must do.
Je, alikuwa ni Mungu, alijua yale yaliyompasa kufanya, kuonyesha.
Show forth.
Kwa hiyo alisema, mkutanikapo kula.
So he said, when you come together to eat, now he that eats and drinks unworthily comes up here and professes to be a Christian, taking the body of the Lord, and then goes out and lives with the world and denies Christ and his power and things like that.
Sasa ye alaye na kunywea isivyostahili anakuja hapa na kukiri kuwa Mkristo, akila mwili wa Bwana, kisha anatoka anaenda na kuishi pamoja na ulimwengu na kumkana Kristo na nguvu zake na mambo kama hayo.
You do a great dishonor to God. You do dishonor to Christ, so don't you take it.
Unamfedhehi Mungu kabisa, unamfedhehi Kristo. Kwa hiyo usiule. Bali kama unajaribu kwa yote yaliyo ndani yako kuishi vyema na kuonyesha ya kwamba wewe ni Mkristo, ya kwamba unampenda Yesu Kristo, basi ni jukumu lako kufanya hivyo.
But if you're trying with all that's in you to live right and to show forth that you are a Christian, that you love Jesus Christ, then it's your duty to do it. And now over in, I believe it's St. John, the 6th chapter, Jesus said, whosoever eats my flesh and drinks my blood has everlasting life, and I will raise him up at the last day.
Na sasa katika, ninaamini ni Yohana Mtakatifu mlango wa 6, Yesu alisema, ye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua katika siku ya mwisho.
What a promise. Isn't that a glorious thing?
Sasa ahadi hiyo, hilo si ni jambo zuri sana?
I will raise him up.
Nitamfufua. Je, ulipata kuwazia wewe upo hapa kwa sababu gani?
Did you ever think what you're here for? What are you going to school for, children?
Kwa nini ninyi mnaenda shuleni watoto?
What are you working for, Dad?
Kwa nini unafanya kazi baba?
What makes you get up mother, mother morning, get the kids to school, wash their face, and make up the beds, and cook, and do it all, come in wore out that night, and next you start the same thing.
Kitu gani kinachokufanya uamke na mama asubuhi na kuwapeleka watoto shuleni, unaosha uso wao na kutengeneza vitanda na kupika na kufanya hayo yote?
What do you do it for?
Unaingia umechoka sana usiku huo, na kesho yake unaanza jambo lile lile.
Unafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa nini unashughulika na kufanya kazi ngumu, baba, na kila kitu?
Why you labor and slave, dad, and everything coming at night, weary, and one of the kids gets sick, you walk the floor and cry and pray and struggle, and they get well, and then back and do it again, and every Sunday wash their faces and get them down to church.
Unakuja usiku na umechoka, na mmoja wa watoto anakuwa mgonjwa, na unatembea hapa na pale sakafuni na kulia na kuomba na kusumbuka, halafu anapona.
And oh, what's it all about?
Na kisha unarudi na kufanya jambo hilo tena.
What's he here for? Is that all there is to it?
Na kila Jumapili unaosha nyuso zao na unawapeleka kanisani.
My, that's miserable. And knowing you got to go anyhow.
Na vema, hayo yote ni ya nini?
See? What's it all about?
Je, yuko hapa kwa kusudi gani? Je, mambo ni hayo tu? Jamani, hiyo ingekuwa ni taabu tupu. Na ukijua huna budi kwenda kwa vyovyote vile. Unaona, hayo yote yana maana gani?
Oh, brother, it's an examination time. It's an opportunity time.
Lo, ndugu, ni wakati wa kuhoji, ni wakati wa kuitumia fursa.
It's the opportunity to accept this.
Ni nafasi ya kukubali hili.
Tell me something to take its place.
Niambie jambo fulani litakalochukua mahali pake. Niambie kitu kilicho bora kuliko hilo.
Tell me something better than that. Produce anything in the world.
Toa chochote ulimwenguni, mtu kuwa mfalme wa dunia, kutawala ulimwengu, kuwa Khrushchev ama Kennedy ama chochote unachotaka kuwa, hata hivyo utakufa.
Be the king of the earth, rule the universe. Be a Khrushchev or a Kennedy or whatever you wish to be. You'll die just the same.
Sawa, hujui hilo litakuja wakati gani, dakika yoyote.
Right. You don't know what time it'll come. Any minute.
Lakini hapa, wakati mauti inapopiga, unao uzima wa milele, wala huwezi kufa, ukiwa na hakikisho kwa Mungu wa viumbe vyote, ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, nitamfufua tena katika siku ya mwisho.
But here, when death does strike, you got eternal life and can't die. With a guarantee by the God of all creation, who's possessor of heaven and earth, I'll raise him up again at the last day. Help thou my unbelief, O God. Fill my soul, O God, cleanse me, fill me, charge me, send me out.
Nisaidie kutokuamini kwangu, ee Mungu. Ijaze nafsi yangu, ee Mungu, nisafishe, nijaze, niagize, nitume.
Let me not die. Let me live to tell the story.
Jalia nisife, jalia niishi nipate kusimulia hadithi hiyo.
Let me go into every crack and corner of the earth and preach the word and sow the seed.
Nijalie niende kwenye kila ufa na pembe ya nchi na kulihubiri neno na kupanda mbegu.
Yes, sir, that there may be a harvest in the last day of the true, unadulterated word with believers in Christ.
Naam Bwana, kusudi kuwe na mavuno katika siku ya mwisho ya neno la kweli lisilogoshiwa pamoja na waaminio katika Kristo.
Is your sins under the blood by faith tonight in Christ Jesus?
Je, dhambi zako ziko chini ya damu kwa imani usiku wa leo katika Kristo Yesu?
We shall now take the communion. Not the communion.
Sasa tutakula ushirika.
You commune as you eat with one another.
Si ushirika, mnashiriki mnapokula pamoja.
Just commune with God.
Shiriki tu pamoja na Mungu.
The communion is not the bread, not the wine.
Ushirika sio huo mkate, sio divai.
The communion is talking back and forth with God.
Ushirika ni kuzungumza pamoja na Mungu.
This is a symbol that we take that we believe in his death, broken body, burial, and resurrection.
Na huu ni mfano tunaokula ya kwamba tunaamini katika mauti yake, mwili uliovunjwa-vunjwa, kuzikwa kwake na kufufuka.
We believe in the presence of the Holy Spirit.
Tunaamini katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Nasi tunaamini ya kwamba ametupa uzima wa milele, wala hatuwezi kufa.
And we believe that He has given us eternal life, and we cannot die. We have passed from death unto life.
Tumepita kutoka mautini tukaingia uzimani.
And someday when we separate from one another here, we'll rise again in the resurrection with each other, joined together with Christ Jesus as a body.
Na siku moja tutakapotengana mmoja kwa mwingine hapa, tutafufuka tena katika ufufuo sisi kwa sisi, tukiunganishwa pamoja na Kristo Yesu kama mwili.
Amen. Upon these bases and the confession of my sins and my faith in the Son of God, I take myself and the church before these articles that God left for us to do to show forth His death until He comes.
Amina. Juu ya misingi hii na kukiri dhambi zangu na imani yangu katika mwana wa Mungu, ninajichukua mwenyewe pamoja na kanisa mbele ya maagizo haya ambayo Mungu alituachia tufanye, kuonyesha mauti yake hata atakapokuja.
Amen.
Yesu alisema, huu ni mwili wangu uliovunjwa-vunjwa kwa ajili yenu.
Jesus said, "This is my body which is broken for you.
Kuleni, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Do this in remembrance of me." Our Heavenly Father, after we have confessed our sins, hearing your word, after we have confessed that we are unworthy, and we're trusting only in the merit of the Son of God, we're unworthy creatures.
Baba yetu wa mbinguni, baada ya sisi kutubu dhambi zetu, kulisikia neno lako, baada ya kukiri ya kwamba sisi hatustahili, nasi tunatumaini tu katika ustahilifu wa mwana wa Mungu, sisi ni viumbe wasiostahili.
Forgive us, Lord, of all that we have did.
Tusamehe Bwana kuhusu yote tuliyofanya.
And now by faith we come to the table of the Lord.
Na sasa kwa imani tunakuja kwenye meza ya Bwana.
And now as this bread is presented to represent the body of our Lord, I pray, Father, that you'll sanctify to its intended purpose.
Na sasa kwa kuwa mkate huu umetolewa kuwakilisha mwili wa Bwana wetu, ninaomba Baba ya kwamba wewe utautakasa kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa kwake.
And may every person that partakes of this have eternal life in their soul.
Najalia kila mtu anayeushiriki huu awe na uzima wa milele katika nafsi yao.
And may that every person takes it have healing in their body, live the appointed time that you've given them.
Najalia ya kwamba kila mtu anayeula apate uponyaji mwilini mwao na aishi wakati uliokusudiwa ambao umewapa.
And may they serve you all the days of their life and be raised up in the last day in the resurrection to be gathered together with the tribes of the earth that are redeemed by the blood of Christ.
Najalia wakutumikie siku zote za maisha yao na wafufuliwe katika siku ya mwisho katika ufufuo, wapate kukusanyika pamoja na makabila ya dunia ambayo yamekombolewa kwa damu ya Kristo.
Grant it, Lord, in Jesus' name we ask it. Amen.
Tujalie Bwana, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Biblia ilisema pia alitwaa kikombe na baada ya kula akisema, hiki ni kikombe cha agano jipya.
The Bible said, also he took the cup, and when he'd supped, saying, "This is the cup of the New Testament.
Kila mnywapo hiki mnaonyesha mauti ya Bwana hata atakapokuja.
As oft as you drink this, you show forth the Lord's death till he comes." Heavenly Father, we hold to you the fruit of the vine tonight, this wine.
Baba wa mbinguni, tunashikilia kwako tunda la mzabibu usiku wa leo, divai hii.
And we pray, Heavenly Father, that you'll sanctify this wine.
Nasi tunaomba Baba wa mbinguni ya kwamba utaitakasa divai hii, inawakilisha damu iliyomwagika kwa ajili yetu pale Kalvari.
It represents the blood that was shed for us at Calvary. Through this blood we have remission of our sins by faith in the finished work of Jesus Christ.
Kupitia damu hii tuna ondoleo la dhambi zetu kwa imani katika kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo. Tusamehe nini zetu, kutokuamini kwetu kote Bwana, na utupe imani na ufahamu, na utufanye watumishi wako Bwana, ili tuweze kukutumikia wewe siku zetu zote.
Forgive us all of our unbelief, Lord, and give us faith and understanding, and make us your servants, Lord, that we can serve you all our days.
Kuwa pamoja nasi Baba, tunapoungana pamoja kuizunguka meza hii, na utubariki katika ushirika huu mzuri na meza ya Bwana pamoja na wewe. Naomba uzungumze na mioyo yetu na utuelekeze kwenye kazi yetu tunayopaswa kufanya. Tujalie Bwana, takasa divai hii kwa matumizi iliyokusudiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.